Zako.
Oh, ninautoa mwili wangu uwe sadaka mbele zako.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka mbele zako.
Inua mikono. Ae, ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ai, ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ai, ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu. Tuimbe,
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
tuimbe sote. Ae, ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ae, ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu. Tuimbe.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ai, ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu. Tutoe,
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ai, ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ae, ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ae, ninatoa mawazo yangu yawe sadaka takatifu.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ae, ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ae, ninajipeana kwako niwe sadaka takatifu. Ae,
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ai, ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ai, nimeamua kutoka leo uwe sadaka takatifu.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ai, ninayatoa maisha yangu kwako Yesu wangu. Ai,
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ai, ninatoa vitu vyangu viwe sadaka takatifu. Ai,
Ninautoa mwili sadaka takatifu.
Ai, ninatoa mawazo yangu yawe sadaka takatifu.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Nimeamua na moyo wangu nitakutumikia milele.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Aye, nimeamua na moyo wangu nitakuabudu milele.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ai, nimeamua kutoka leo nitakuabudu milele.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Inua mikono yako. Aye, nimeamua kutoka leo nitaishi kwako Baba.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ai, nimeamua kutoka leo nitakutumikia milele.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Aye, nimeutoa mwili wangu uwe sadaka takatifu. Aye,
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ai, nimeyatoa maisha yangu yawe sadaka takatifu.
Toa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Aye, maisha yangu yote nimeamua nitakuabudu. Aye,
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
inua mikono yako. Aye, maisha yangu yote nitaishi kwako. Aye,
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Baba. Aye, nimewatoa watoto wako wawe sadaka yako. Aye, aye,
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
aye, nimeutoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Baba, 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 baba. Aye, nimeutoa mwili wangu uwe sadaka takatifu. Aye,
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
aye, nimeamua kutoka leo niwe sadaka takatifu.
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Aye, nimeamua kutoka leo nikuwe sadaka yako. Aye,
Ninautoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
aye, nimeutoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Nimeutoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Aye, nimeutoa mwili wangu uwe sadaka takatifu. Utoe.
Nimeutoa mwili wangu uwe sadaka takatifu.
Ninenganite kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ndikasonoke thayuni wakwa.
Ninenganite kwake Yesu. Ninenganite kwake Yesu. Ninenganite kwake Yesu. Ndikasonoke thayuni wakwa.
Ninenganite nikuthukume, ninenganite nikuthaithe, ninenganite kwake Yesu, ndikasonoke thayuni wakwa.
Ninenganite kwake Yesu. Ninenganite kwake Yesu. Ninenganite kwake Yesu. Ndikasonoke thayuni wakwa.
Ninenengane kuma umuthi, ninengane na mali yakwa, ninengane na mbesa syakwa, ndikasonoke thayuni wakwa.
Ninenganite kwake Yesu. Ninenganite kwake Yesu. Ninenganite kwake Yesu. Ndikasonoke thayuni wakwa.
Nitalile na nethia syindu sya nthino no mana, nitalile na ngethia syindu sya nthino nikavita, ninenganite kwake Yesu, ndikasonoke thayuni wakwa.
Ninenganite kwake Yesu.
Mpaka
Ninenganite kwake Yesu. Ninenganite kwake Yesu. Ndikasonoke thayuni wakwa.
nitalile na nethia syindu sya nthino no mana, ukethiwa na mbesa mbingi no yithiwa ndwi na Yesu, ukamana na syindu ila syonthe wamanthie.
Ninenganite kwake Yesu. Ninenganite kwake Yesu. Ninenganite kwake Yesu. Ndikasonoke thayuni wakwa.
Nikalile na natala ukethiwa na mbesa mbingi no yithiwa ndumwisi Yesu, ukamana na syindu syaku. Ninenganite kwake Yesu, ndikasonoke thayuni wakwa.
Ninenganite kwake Yesu.
Ninengane, ninengane kama Yesu, kama Yesu.
Ninenganite kwake Yesu. Ninenganite kwake Yesu. Ndikasonoke thayuni wakwa.
Ninikalile na natala ukethiwa na ngũa mbingĩ
Kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ndikasonoke thayuni wakwa.
Ninenganite ta nthembo, niyumisye nithiwe nthembo, niyumisye nimuthaithe, ndikasonoke thayuni wakwa.
Ninenganite kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ndikasonoke thayuni wakwa.
Nikalile na natala syindu syonthe ila ninasyo, nethia ngaitia vaa, ngenengane kwake Yesu, ngenengane kwake Yesu, ndikasonoke ivinda ya muthya.
Ninenganite kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ndikasonoke thayuni wakwa.
Nitalile syindu syakwa na natala mali yakwa, na nethia ngamitia, ngenengane kwake Yesu, ngenengane kwake Yesu, nikana ndikasonoke.
Ninenganite kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ndikasonoke thayuni wakwa.
Nikalile nthi na natala wanake wa nthi nono mana, maisha ma nthi no ni mana, ngenengane kwake Yesu, ngenengane kwake Yesu, ndikasonoke thayuni wakwa. Inengane.
Ninenganite kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ndikasonoke thayuni wakwa.
Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Nithiie vate Yesu, vaikunika nthino, withiwe na syindu mbingi, ukose Yesu ngooni yaku, ukamana mwendwa wakwa, ukamana na syindu syaku, inengane kwake Yesu, ukwate thayu utathela.
Ninenganite kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ninenganite kwake Yesu, ndikasonoke thayuni wakwa.
Inengane vala ve Mwĩai, jipatiane kwa Bwana.
Nengane kwa Ngai.
Unaweza ukaishi bila Yesu na ukuja kupotea bure.
Mawikalo tena Yesu. Noyuka kwa mana.
Mali yako itaisha, mali yako utaiwacha, lakini Yesu mtakuwa naye milele.
Mali yako ikathela. Mali yako kamitia. Lakini Yesu kela na kela.
Jipatiane kwa Yesu, mwambie Yesu, nataka nikuwe sadaka, nataka nikuwe sadaka, nataka nikuwe sadaka, nataka nikuwe sadaka.
Inengane kwa Yesu. Umwe Yesu. Nena nithe nthembo. Nena nithe nthembo. Nena nithe nthembo. Nena nithe nthembo.
Mwambie Yesu, nataka mwili wangu kuwe sadaka, mimi mwenyewe nataka nikuwe sadaka, maisha yangu ya kuwe sadaka.
Uye Yesu. Nena mwii wakwa ithe nthembo. Nye mwene nenda ithe nthembo. Nikenda thayu wakwa ithe nthembo.
Mwambie Yesu, nataka niwe sadaka.
Iya Yesu ena ithe nthembo.
Jipatiane mbele za Bwana, fungua kinywa chako mpendwa, huwezi ukapotea bure, huwezi ukapotea bure, huwezi ukapotea bure.
Inengane mbee wa Ngai. Vingua kanywa waku mwendwa. Ndwisa kwa mana. Ndwisa kwa mana. Ndwisa kwa mana.
Jipatiane kwa Bwana, jipatiane kwa Bwana.
Inengane kwa Ngai. Inengane kwa Ngai.
Oh, jipatiane, jipatiane.
Inengane. Inengane.
Shakatala bakando yaba, leketa yaba la balakata, limala bakando yaba la basata, lekete yebe shato yaba, likata yaba la basata yaba, lekete yebe shata yaba, libakando yaba la bakanda, lekete yebe shata yaba.
Shetani ya Yesu. Nengane kwa Ngai. Nengane kwa Ngai. Shetani ya Yesu. Shetani ya Yesu. Shetani ya Yesu. Shetani ya Yesu. Shetani ya Yesu.
Jipatiane mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Inengane mbee wa Ngai. Shetani ya Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Shetani ya Yesu Kristo.
Oh my Father, nimejipatiana kwako, roho yangu iko kwako, roho yangu iko kwako, roho yangu iko kwako, maisha yangu iko kwako.
Oh Ngai wakwa. Nenengana kwako. Ngoo yakwa ĩ kwako. Ngoo yakwa ĩ kwako. Ngoo yakwa ĩ kwako. Thayũ wakwa ĩ kwako.
Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, saidia moyo wangu, saidia akili zangu katika jina la Yesu.
Ngai ndetheesye. Ngai ndetheesye. Tethya ngoo yakwa. Tethya iswania syakwa. Shetani ya Yesu.
Moyo wangu uko kwako,
Ngoo yakwa ĩ kwaku.
moyo wangu uko kwako Bwana Yesu, moyo wangu uko kwako.
Ngoo yakwa ĩ kwaku Ngai. Ngoo yakwa ĩ kwaku.
Mwambie moyo wangu uko kwako Yesu.
Mwe ngoo yakwa ĩ kwaku Yesu.
Yesu, moyo wangu uko kwako.
Yesu ngoo yakwa ĩ kwaku.
Tukuthaitha tena ukilwe naithaithwa nundu iwailite ni shitani ya Yesu tabo yatekia.
Uinuliwe na uabudiwe, maana unastahili. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Jipigie makofi na uketi.
Kunie moko na ikala nthi.
Pigia wacheza vyombo makofi mazuri, leo wamecheza vizuri
Kunia kunima miyo moko maseo munthi mathauka nesa.
katika jina la Yesu Kristo.
Ishitani ya Yesu Kristo.
Breaking the law, breaking the law.
Kutula makanda, kutila ikanda.
Kutila ikanda. Kuna watu ambao wamefanya kufungwa,
Pyando alama kirite kwobwa
wana maisha mazuri,
mena thayo museo.
na nataka ujumbe wa leo usikize vizuri,
Nenda ubo wo munthi withukisye nesa
sababu watu wengi wamefungwa.
nundu andu aingi ni ove.
Nataka nisome kitabu cha Waamuzi
Nenda usome buku ya Asili
16 mstari wa 12.
16:12.
Taanza hapo na usikize ujumbe wangu vizuri.
Niambililia bau no yithukisya ubo wakwa nesa.
Tutasoma mistari kadha wa kadha,
Nisoma mithea ina
mistari kadha wa kadha.
misoa mina
Soma kwa lugha ya Kiswahili.
ningusoma kwa lugha ya Kiswahili ya setau. Basi Delila akatwaa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakukujia Samsoni. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi.
Soma Judges chapter 16, chapter 15 verse 13.
Nasema hivi,
Hapo nyuma, sasa tumerudi nyuma, tulikuwa mbele, tumerudi nyuma.
wakamwambia wakisema, vyema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko.
Komea hapo. Komea hapo.
Kamila bau.
Anasema wakachukua kamba
Maandiko measia Mose kanda yeu
mpya wakafunga Samsoni.
mamwoba Samsoni.
Walifunga Samsoni wapi?
Mobie Samsoni ba
Walifunga Samsoni mikono
mamwobie Samsoni moko na mau.
na miguu. Nataka kuonyesha ile design Samsoni alifungwa.
Niendaona nyondo Samsoni wobiwe.
Samsoni kwa nini alifungwa?
Niki Samsoni wobiwe.
Number 1, Samsoni alikuwa anafungiwa potential iliyokuwa ndani yake.
Amba yambe Samsoni obe wabinola waendeni wake.
Maana Samsoni alikuwa na nguvu za kutisha,
Nondo Samsoni aina bina wote elemia.
na alikuwa anafungwa asipike Wafilisti,
Na oba wanda kakune abilisi.
kwa maana alikuwa na uwezo wa kuwapinga.
Nondo aina otonyi wao makuna.
Kwa hivyo akafungwa ndio wampate amefungwa,
Ni oba ni kena mamwithie emobe.
wamumalizia akiwa amefungwa.
Mamumine emobe.
Kuna watu ambao wanaonanga kile kilio ndani yako alafu wanakufunga wamalize hiyo potential ama ule uwezo.
Pyano mona akila kindi ni wakula labu maikoba ni kena mamine binosu.
Kuna watu wanaonanga unaanza kitu alafu wanakufunga usifanye kile kitu.
Pyano mona oyambia kwiga kindu lakini maikoba ndukamina kindu chu.
Hata watu wengi unaona hapa kanisani
Ona andu aingi wene ba kanisani.
hawaelewi ya kwamba watu walikuona wakati umeokoka wakaona utasaidika na utafaulu, wakakufunga usijitoe kutumikia Mungu.
Moni elo atangiwe mama na ukeyumya kuthaitha Ngai makwa bandu keyumya.
Wengine mkafungwa ukuwe umeokoka lakini ukuwe hauna kule kufunguka kufanyia Mungu kazi.
Angi mwoba withe wi mutangie lakini ndwina kula kuvinguka kwa thukuma Ngai.
Wakakuachia wokovu lakini wakakufunga hata maombi usifanye ya usiku.
Mautia kutangiwa lakini makwa bandu kaboya na wiyo.
Kuna vitu ambavyo wamekufunga usifanye.
Pesi ndo na makobele ndukeke.
Samsoni alikuwa amefungwa ndio asiwini battle ya Wafilisti.
Samsoni aimobe ni kena na gasinde kawa abilisi.
Kwa hivyo Samsoni akiwa amefunganishwa hivyo,
Kwa Samsoni amobania ou.
na walikuwa alichukua kamba mpya, hawakuchukua kamba ambazo ni mzee.
Mosie makanda meu mayaosa ikanda ya ikuu.
Kiasi ya kwamba vile wamefunga Samsoni hawezi akajipikia mtu.
Withie undu mova Samsoni ndesa ikunia mundu.
Na vile wamefunga Samsoni, Samsoni hawezi akajisaidia.
Nondu mamwova withie Samsoni ndetethya.
Kuja hapa brother William, nionyeshe watu vile Samsoni alikuwa amefungwa. Kuja hapa my brother William.
Ukava William kuonya undu Samsoni wovetwe.
Na hii kifungo ambacho nitazungumzia ni spiritually.
Na chove kingu nene ani chaveva.
Simama hapo.
Ungama vau.
Nataka kuonyesha ile design ya Samsoni alifungwa.
Nendona ni undu Samsoni waimobe.
Samsoni hakufungwa kikamba.
Samsoni ndawa kikamba.
Alifungwa uwezo wa kwamba Samsoni angeenda mahali.
Obiwa undu utesothi bandu.
Na kitu ya pili, Samsoni alifungwa kiwango cha kwamba hawezi akapika kitu.
Na ingi obwa chakeli Samsoni withie ndakuna kindu.
Nataka uone ile design Samsoni alikuwa amefungwa. Na ule aliyemfunga ni Delila wa Wafilisti, amuitie Wafilisti.
Nenda wona undu Samsoni. Nola wamwovete ni Delila wa Wafilisti. Amwite Afilisti.
Na ule anamfunga Delila bado ni bibi ya Samsoni.
Nola kumova Delila. Ula kumova ni kibeti chake.
Anafunga bwanake, anamfunga bwanake vizuri.
Eova muume wake. Amova muume wake nesa.
Na wakati alipomfunga na zile kamba akafunga Samsoni, hakuwa anamhurumia na hakuwa na huruma, maana alikuwa anataka Samsoni aishi.
Nela wamobia. Na makanda asumeo. Ndamwiwia tei. Na ndai na tei na nundu ena Samsoni athele.
Akafunga Samsoni vizuri, akajua ya kwamba hata nikikuitia Wafilisti watakumaliza ukiwa hauna nguvu za kujipikia.
Ova Samsoni ama nati. Ona na kwiti Abilisi. Meumina utena bina waikunia.
Ni sawa uko na nguvu, lakini wewe vile nimekufunga, hata kakinja katoto kandogo katakutoa macho.
Ni sawa ina bina. Indi we ndu nakova. Ona boga kana kanini. No ke ukumia metho.
Unajua hata saa hii nikiita huyu mtoto atapika huyu brother mpaka angushe chini huyu mtoto.
No isio na yu. Nena kana ka. E kuna mwana nginya mule chendi.
Si ni kandogo, lakini katapika huyu jamaa mpaka chini.
Ti kanini. Lakini e kuna mwana kama nondo niki.
Sababu gani? Nimemfunga nikamalizia nguvu.
Ini mwobete na kamini abina.
Wachana na katoto kwanza, tufocus hapa.
Ekana kana. Twambo baba.
Sababu huyu nimemmaliza nguvu, katampiga mpaka chini sababu hana nguvu.
Nondo ni na mumina bina. Ne mukuna maka. Nondo ndena bina.
Wachawi wanafanyanga hivi, wakiona unataka kufanya kitu, kitu ya kwanza wanakufunga spiritually, wanakupotezea ile nguvu ya kufanya kile kitu.
Au imeka au. Mwana wendaika kindu. Kindu chambe maka kwa bebani. Maka kwa isio labina. Wakwika kila kindu.
Wakati unapoanza kutaka kufanya kitu fanikiwe, saa hiyo ndio wanakufunga.
Ila wenda kwika kindu wa. Saa isuwe makoba.
Saa zile imba msingi wa nyumba ujenge, saa hiyo ndio wanakufunganga upotee nguvu.
Ila wenza musingi wa nyumba wake. Saa isuwe makoba wa bina.
Wanafunga kazi ambao unatoa pesa,
Makoba wiola umasia mbesa.
ndio pesa zisipatikane.
Nikena mbesa ikone.
Wanafunga the source, unakosa nguvu.
Makomya vala kithima. Vala chuma ukabina.
Kuna watu ambao wamefungwa katika maisha yao, kuna vitu hawezi fanya, wakafunga Samsoni.
Pe andu ala ni obe. Thayo ni wo. Pe sindu ndesa kwika. Moba Samson.
Kama uko na biashara, ukianza kufanya kitu kingine, wanaona wanafunganga hiyo biashara isitoke faida.
Etha ina biashara. Wambia kia kindu kingi makona. Makavunga biashara usu. Ndukaume otandithio.
Nataka ufunguke masikio yote usikie leo.
Nendo vinguke matu onthe wiw'o mundu.
Saa hiyo ndio wanakufunganga.
Saa isu makoba.
Unashangaa ya kwamba mbona sipati faida ile nilikuwa ninapata.
Ukasenga mbona ndikwata baitole na kwata.
Nilikuwa ninapata faida, ninajihesabia after miezi mitatu ama minne nitakuwa nimefanya hii na hii.
Ninakwata baita ngetalila. Miei itatu kanena. Ngetha nikitono.
Lakini sasa wamekufunga, hauoni hiyo faida, hauoni hizo vibarua vinakuja haraka haraka.
Indi yo ini makwa. Ndwene baitosu. Ndwene ibalwa isuka kwa mituki.
Unapata vibarua mbili kwa wiki, sababu wamekufunga ndio usipate hizo vibarua.
Ukakwata ibalwa ili kwa chuma. Nono ni makwobele. Nikena nukakwata ibalwa isu.
Na kuna watu wengine nyinyi ni wabaya, si mundosi wako anakuwanga mbaya.
Pia ndo angine nuwe athuku. Ti mundu ucio withaa muthuku.
Ukiajiliwa na mundosi anaacha kupata pesa, anaanza kukulipa nusu ndio usijisaidie.
Wandikwe mundu ucio. Akaeka ukwata pesa. Akaambia kuiva nusu. Nikena nduketethye.
Kuna watu wanakuwanga wanafuatwa na roho ya kishetani, kisilani.
Pe andu methaa matiwe maveva ma.
Ukiajiliwa hivi na mtu anaacha kupata pesa vizuri ndio akulipange nusu.
Wandikwe mundu. Akaeka ukwata mbesa nesa.
Si yeye kutaka, yeye anataka kukulipa, lakini pesa zinapotea.
Nikenda kuiva. Ti wakwe. We nukwenda kuiva. Ini mbesa ikaa.
Na ndio maana kila mtu ameajiliwa anastahili kuombea bosi wake,
Nicho kila mundu mwana. Ai lobo ya mbosi wake.
maana pasipo bosi yako huwezi endelea.
Nundu bate mbosi yaku ndwendea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu narewe.
Kwa nini tunasemanga kanisa iombee mchungaji?
Niki twasya kanisa uvoye mwithi?
Maana mchungaji ndiye bosi wa washirika na kufungua washirika.
Nundu mwithi niwe mbosi wa niwe uthasya athaithi.
Maana mchungaji kama atakosa nguvu, utafunguliwa na nani?
Nundu mwithi avitha mukathaw'a nu.
Na ndio tunasema unastahili kuwa watu wa kumuombea.
Nicho twailitha twi andu maumuvoyea.
Na mahali pale hawataki maombi, wanataka resources zenu, mnaleta vitu vyenu ndio niweze kuwa na uwezo wa kuwaombea na kuwafungua.
Na vandu vala tena mboya penda sindu situ mukaete sindu situ nikenda kwa umuvoyea na kumuthasya.
Kwa hivyo Samsoni ni huyu amefungiwa destiny yake ndio atoke kwa laini yake.
Kwa Samusoni no ovewe muthia wake nikenda aume lainini wake.
Kuna watu walikuwa na laini kubwa ya kwenda mbali
Pe andu mena laini munene wa ibasa na maoni ma ibasa, lakini wobwa ume nziani isu
na maono ya kwenda mbali, lakini ulifungwa utoke kwa hiyo njia, wakutoa kwa hiyo njia, wakupeleke kwa ile njia wanajua hautapata faida.
makumie nziani isu mautwae nziani ila mesi ndukakwata vaita.
Wakati ambapo waliona umeokoka wakakufunga usijipeane kanisani, ukuwe mdhaifu, haujuangi ya kwamba umefungwa.
Ila monie watangiwa makova ndukenengane kanisani withe mwonsu ndumanyaa kana wi mwo makovie
Walikufunga na wakakupatia commitment ya bure.
na maunenga kukwatana kwa mana.
Salimia mtu mwambie hii ile commitment unakuanga nayo, haujui ni wachawi wanakufanyanga ukuwe commitment.
Kethia mundu kukwatana kwitha ukwatanite nao imautuma ukwatana omana
Bure tu. Ukiulizwa ulikuwa wapi, unachelewa na ibada, shughuli yako tu kwa nyumba
wakulwa wiva wasi niyo bundi banga banga nomba obau
hapo tu unachelewa, sababu hawataki ubarikiwe.
ukaselewa
Wamekunyima, wamekufunga kujitoa.
makakoba kwiyumya
Unakuta huwezi ukajitoa, umefungwa usijitoe.
ukethia andu wi mwobe ukethia andu iyumya
Pia watu wanafungangwa wasitoe sadaka kwa madhabahu, ndio madhabahu isiwakomboe.
na andu ni moba wamaikaumia nthembo kithembeo ni kiikamathasie
Niliombea mtu mmoja hapa juzi, alikuwa ametoka Ndalani.
avoya mundu ungi va aumite ndalani maimu mamwia ona twamwovie ndakaumasie nthembo kanisa naye wakatha nundu aumia nitwisi nukuvi no nitwamwovie ndakaumasie na mamwia
Mapepo ikaniambia hata tulimfunga asitoange sadaka kanisani, na ni wa Catholic. Maana akitoa tunajua atafunguka na atasaidika. Tulimfunga asitoange, na wakaniambia sadaka ikianza kutolewa wanamtoanga nje, anakuta imetolewa,
nthembo yambia ku mamumala syanza kanisa akethia nthembo yaumwa
anaenda kwa choo. Vitu zingine unafanyanga sio wewe, ni mapepo.
akathi choni sindu ingi wikatuwe
Ulifungwa, mtu alikuangalia akajua huyu kulingana na ile nyota iko ndani yake,
ni mundu usiisiasya ukulingana na tele aendeeo naye mwomova eitha wa kuselea kisioni kiki na musio witu aketha wose kauma mwova Samson ndakethe wa indi umuthi ni nobuamu twende totila makanda pala ponthe makovie ndukavike umuthi ni uvoya nulika sonthe makovie ndukeke umuthi ni uvoya nukika kiu makovie ndukeke biasala usu ikanda yu tutila biasala usu nwendeea ni asio ndwiwa ponthe makovie ndukeke kindu kyu umuthi nupinduka vyona ikanda yu makovie ndukawe ngali ndukake nyumba nzeo ikanda hiyo tutila nuwa ngale nwaka nyumba nzeo nundu ikanda hiyo tilika kanda yu makovie nayo onetha ya muthemba mwao nitukuthasya ikanda hiyo niyotilika.
akiendelea hivyo kama sitamfunga atakuwa threat kwa hii kijiji yetu na kwa hii boma yetu, atakuwa threat. Kwa hivyo wakafunga Samson asikuwe threat. Lakini leo niko na ufahamu, tunaenda kukata kamba. Popote walikufunga usifike, leo ninakuombea utafika. Chochote walikufunga usifanye, leo ninakuombea utafanya. Kile wamekufunga usifanye. Hiyo biashara, hiyo kamba tutakata, hiyo biashara itaendelea. Ninasema hivi, hujasikia? Popote wamekufunga usifanye hicho kitu, leo utafunguka. Hiyo kamba tutakata. Kama walikufunga usinunue ngali, usijenge nyumba nzuri, hiyo kamba tutakata. Utanunua ngali, utajenga nyumba nzuri, maana kamba itakatika. Ile kamba walikufunga nayo, hata kama ilikuwa ya aina gani, tutakufungua hiyo kamba itakatika. Juzi nikiombea mama mwingine, alikuwa amekaa miaka 3 ana mtoto.
Kwitina abo ya kibeti chekaliti miaka 3 ndena ka
Mapepo ikasema ni shosho yake wa kule kwa bwanake alichukua uzi na akamfunga tumbo asingewahi zaa, na akafunga.
maimu masya ni susu wo waku kwa mume wosioli na obebu na kaasya na oba na undu eko ndungi
Alafu kuna vile alifanya, sitakwambia maana alifanya kitu ya aibu.
ndikwika nundu ndiutavya undu wekie kindu kyo na asya
Akafunga na akasema siku za huyo mwanamke kukutana na mzee wake, watakutana wakati amefungwa, zile siku ambazo alishikanisha na kalenda yake.
sya kukoma na musee wake makakoma nela imobe mithenya ila wakwatanisye na kalenda kake
Akasema hatawahi pata mtoto, na akafunga hiyo uzi na akaenda akaweka mahali aliweka, na akatabiria huyo mtu hatawahi zaa, maana aliona atazaa watoto na boma yake itasimama na iendelee vizuri.
asya ndagakwata kana na oba usu na athie vala iye na athania mundu usu ndakasya nundu onie akasya na musyi wake ukaungama no yende anesa amobe ndakasya syana ni kwa mundu ula usyaisye ona kila kinthini waku na akoba Onetha atumie chao.
Akamfunga asizae watoto. Nitakwambia mtu aliyekuangalia akaona kile kiko ndani yako na akakufunga, hata kama Nini? Leo tunakivunja kwa ibada.
Umuthi tukitile mthainyo.
Hatutatoka hapa na kamba yoyote.
Tuyuma pa nekanda imwe.
Lazima kamba ivunjike.
No nginya ikanda itilike.
Ninajua what I'm saying in the spiritual realm.
Nini sunu ngwasya vevani ninaimove na nethasya na aovwa musyi witu waovwa syana situ syaovwa na namathasya.
Nishaifungwa na nikajifungua. Nishaifungwa, nyumba yetu ishaifungwa, watoto wetu washaifungwa na nikawafungua. Niko na imani ya kwamba Mungu atakufungua.
Nina mwikio kana Ngai nukuthasya kila masisye we ndukeka, we ndukatethya nyaku, we ndukatethya musyi wenu.
Kile ambacho walisema wewe hautafanya, wewe utasaidia mamako, wewe utasaidia nyumba yenu, Bwana atakufungua.
Ngai nukuthasya.
Ninasema Bwana atakufungua in the mighty name of Jesus.
Iniasya Ngai nukuthasya eshitani ya Yesu.
Pea Yesu makofi mazuri.
Kunia Yesu moko maseo.
Wachawi wako na vituko.
Acha au imetha na
Waliona mtu mwingine amemwanga mawe, hii mawe ya mloko.
maona mundu ungi aita mavia mavia ma mbuloko ni musirika wa ba ila wetie mavia
Ni mshirika wangu wa online hapa. Alipomwanga mawe, wakaenda wakafanya choo kwa mawe moja juu,
mathi mamie via limwe yulu mathi mia
wakanyambia na before wanyambe kwa hiyo jiwe, kwanza walikalia hiyo jiwe, wakakaa juu yake,
matana mbothi mia mambio thikalila mekala yulu na mamia indi mamia kwa maanisha mamwikalila pia mekalila andu we ndwisi pe mundu ikalila na we ndwisi mamwikalila kuma vau ena maoni makwaka asya wia ambia kung'ang'ana nundu imamwikalile na mamova athi vau navoya nalibwa mwaitula akalile vya yu amia akwatwa ni kituo ambia uthinika nundu wekalile mavia make ndiutavya muthenya wa mundu othe wakwikalile akakwaluke umuthi tumwikia nthi wonthe wakwikalile tongo niasia tumwiya nthi ula wonthe wakwikalile niasia tumwiya nthi wonthe wekalile ciana ciaku tumwiya nthi wonthe wakwikalile no nginya athi nthi.
wakakuja wakanyamba. So the meaning wakamkalia. Kuna watu wanakalia watu, wewe ujuangi. Kuna mtu anakukalianga juu yako na wewe hujui, wakamkalia. Kutoka hapo ako na maono ya kujenga, akapoteza kazi yake, akaanza kung'ang'ana, maana walimkalia na wakafunga mjengo usiendelee. Nikaenda hapo nikamwombea, nikalipua. Ule mama alikalia hiyo mawe na akanyamba, akapatwa na kidonda kwa hiyo kiuno, akaanza kuteseka, maana alikalia mawe yake. Ninakuambia siku ya leo, mtu yoyote alikukalia akakuondokee, leo tunamweka chini. Yoyote alikukalia kichwa, nasema tutamweka chini. Yoyote alikukalia, ninasema tutamweka chini. Yoyote alikalia watoto wako, tutamweka chini. Yoyote alikukalia lazima aende chini. Watu wanafunganga mtu wakati wanaona kuna kitu anataka kufanya,
Andu imovaa mundu ila mekona pe kindu kwenda kwika
wakati wanakuona spiritually, wanaona kile kiko ndani yako, wanaona vile unataka kufaulu, wanaona vile unataka kujitoa.
ila meukona vevani makona kila kithini waku makona undu enda kuendea makona undu enda yumya.
Delila anafunga Samsoni, na Samsoni ni bwanake.
Delila ova Samson na Samson ni mume no uvo sisaku nundu akiwiu no uvo ni nyaku ni brother aku nundu akiwiu
Unaweza fungwa hata na sistako kwa sababu ya wivu. Unaweza fungwa na brother yako kwa sababu ya brother yako, kwa sababu ya wivu. Haujasikia?
ndunegwa.
Delila anafunga mzee wake.
Delila ova mume wake
Ai
tu manawe
ai,
tu manawe
ndi akako tunamwona uyu twamwonie Biblia. Aume amwe ibaya kaini murabi mwikala na mundu nundu mute. Yola mwikwata kindu mwana ndwa undu mai. Withe wina fulano yunjenza asizia kaka ya yithia kensoma 500,000. Niwe wimana. No kuove na ikwitani. Ayasia abikanumba saa 3 kwa tela ikumbi mukwatie bau muteti ngwa na yigwa thika. Samson, sikiza, na akishafungwa anasema nini?
Samson ukesi nela wobiwe asiara ukai.
Njooni. Anasema nini?
Delila asia ukai ukai.
Njooni, njooni. Biblia inasema wakati alikuwa amefungwa, Judges chapter 16 verse 12 anasema hivi, sisome, tulikuwa huko.
Maandiko measya ila waimobe asili 15 muthia wa 10
Anasema hivi, wakasema njooni.
yasio masia ukai Samson athingithanga makanda matilika mama naba eo na vina
Samsoni akafanya hivi, kamba zikakatika, wakajua bado ako na nguvu, wakajua hawezi shikika, ako na nguvu.
mama nande sokwate eo na vina
Wakajua huyu Samsoni bado ako na uwezo.
mama na Samson oneo na oto mea Delila musisye ingi muthiane ingi
Wakaambia Delila, mchunguze tena, mchunguze tena. Akamchunguza tena, akamwambia, mimi nikinyolewa kwisha, sitakuwa na nguvu.
amuchungusa ingi amwia nye nenzwa no ndiketha na vina
Nguvu zangu Ninatoanga kwa nywele zangu, sijawahi nyolewa tangu nizaliwe.
Ina witha panzwini sya ndya enzo kuma na syawa
Nilizaliwa mtoto wa agano
na siwe mwana wotiani
na nikasemekana nisijawahi nyolewa, mkininyoa kwisha mimi Samsoni.
na yatikana ndikaenzwe mwambenza pina wakwa nye Samsoni wathela
Akafungwa tena na akanyolewa, kamba zikiwa kwa mwili, akiwa amefungwa, nywele ikaondolewa, akaachwa na upala bila nywele.
obo ingi na enzwa makana meomwe obetwe nzwi ya betangwa atiwa ni kibala kite Delila asya neko nina mwenza na inoba ingi na makanda meo.
Delila akasema, nimefanya hivyo, nimemunyoa na nimefunga tena na kamba mpya. Akaambiwa hatutakuja, kwanza mshitue, mwambie Wafilisti wanakuja.
Ewa tuyukamba mutelemya ambao mwe abilisi nemokite ewa abilisi nasmokite okila avingi makanda mae motilika.
Akaambiwa Wafilisti wanakuja, akaamuka akafanya hivi, kamba zikakataa kukatika. Delila akasema, nimemuweza, njooni sasa.
Delila asya nina mutonya ukaiyu
Walipokuja wakamdunga macho na kisu, wakachomoa macho.
ila maokie mamutonya metho na kabio makwa metho Samson etha ndene nundu ni mamova
Samsoni akawa haoni, maana wamemfunga. Samsoni akatolewa kwa laini yake, akapelekwa kwa laini nyingine ambayo sio yake, maana macho imedungwa.
aumwa lainini wake atoa lainini ulote wake nundu metho ni matona tonangwa ni matonekana makovie makumia lainini wake wae na muthia munene makova makumia lainini ucio mautwa ute umuthi ninguvoya ucoke lainini ucio no itembea naguo utembee naguo nginya ukomane na ciathimo ciaku niacia itembea na laini waku nginya ukomane na uitembea lainini waku nginya ukomane kutendea kwaku.
Inawezekana walikufunga wakakutoa kwa laini yako, ulikuwa na ndesini kubwa, wakakufunga wakakutoa kwa hiyo laini, wakakupeleka kando. Leo nitakuombea urudi kwa ile laini yako na utembee nayo, utembee nayo mpaka ukutane na baraka zako. Nasema utatembea na laini yako mpaka ukutane na baraka zako. Utatembea kwa laini yako mpaka upatane na mafanikio yako. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kunia Yesu moko maseo.
Mtu huwa anatolewa kwa laini yake.
Mundu ni ume wa lainini wake
Wakati walikuwa wananilonga nisikuwa mumbili, walikuwa wanafanya nini?
ila mamoa na kethe mutabania meka
Walikuwa wanataka wanitoe kwa laini yangu, maana wanajua kile kitanifanikisha ni kuumbili.
mendao mumia lainini wake nono mesi kila kikamutethia ni kutabania naye moitha mutabania ni kuthela na kwa kou mendao mumia lainini wake kou no wowe we metha mutabania
Nisipokuwa mumbili ni kuisha na kupotea. So walikuwa wanataka wanitoe kwa laini yangu. So unaweza hata logwa ukatae kuwa mumbili na Mungu amekuchuzi na tia mafuta.
na Ngai nukusumire na akakwitikisia mauta no we meitha
Unaweza kataa useme sitaki, na umeteuliwa na baraka zako zikawekwa.
wi mubathe na ciathimo ciaku ikekiwa vau.
Salimia mtu, mwambie mtu analongangwa anakataa kile ambacho kinaunganishwa na destiny yake.
Kethia mundu umwe mundu no akatenganishwa na kila kikwaranite nake.
Unaona wengi wetu tulilongwa tukakataa shule,
Nona andu aingi maoiwe makola sukulu nikenda uvathanwe na destiny yako
ndio utenganishe na destiny yako, maana destiny yako ilikuwa imeunganishwa na masomo.
nundu muthia waku wakwaranitwe masomo witha wi lecturer umuthi witha engineer umuthi witha kindu kingi lakini makoa nikenda mauvathanie ninguutonga lainini waku utembee nawe isitwa ni Yesu.
Ungekuwa lecturer leo, ungekuwa engineer, ungekuwa kitu kingine, lakini wakakuroga ndio utenganishwe. Nitakurudisha kwa laini yako, tembee naye katika jina la Yesu. Wakafunga Samson kwa kamba mpya.
Mova Samsoni kwa makana meo
Leo tunahubiri
umuthi twitabania naku.
Daniel chapter 12 chapter 5 verse 12. Chapter 12, chapter 5 verse 12.
Daniel 5:12.
Nataka usikize vizuri sana.
Vaithukiisye nesa muno. Nasema hivi, akamfanya kuwa mkuu wa waganga
Akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi
na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto
Uwezo wa kufasiri ndoto
na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo
na kufungua mafumbo
zilizoonekana katika Danieli hiyo
zilionekana katika Danieli hiyo
ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi naitwaye Danieli.
Haya, soma Psalms 124 verse 7.
Nasema hivi, inasema nafsi yetu imeokoka kama ndege Katika mtengo wa wawindaji. Mtengo huvunjika, nasi tumeokoka.
Sema kwa kumekatika.
Yasyo kwa Kikamba. Thayũ witũ nũvonokete ta nyũnyi yumĩte kĩteinĩ kya atei mayo. Kĩtei nĩ kĩtw'ĩku na nĩtũvonokete.
Danieli anasema hivi, walikuwa wamefungiwa
Danieli asyo maĩ avinge
na kukawa hakuna mtu wa kupeana utafsiri wa vile watatoka mahali wamefungiwa,
na wetha vai mundu onengana waliulo undu matonya uma vu movetwe,
na hakuna mtu ako na uwezo hata wa kuwafungua.
na vai mundu wina utonyi ona ũmavinga.
Danieli akapewa uwezo wa kufunua na kueleza na kufungua.
Danieli anewa utonyi wa umanya na kuelesya.
Danieli akatokea katika ufahamu wa kujua na kuelewa.
Danieli aumilila katika umanyi wa kumanya.
Ni lazima uwe na mtu ambaye aliye na ufahamu wa kuelewa na aliye na uwezo wa kufungua.
No nginya withe na mundu wakwe wina utonyi wa kuelewa na kuuthasya.
Kwa hivyo Danieli akaweza kufungua ule ufumbo na akaweza kuvunja ile kamba.
Kuu Danieli aelewa na atonya utula makanda asu.
Kwa leo, kwa nini kazi yako haina faida kwa maisha yako?
Niki wia waku utena vaita?
Kwa nini unafanya kazi hata sikutoka siku ile uliwahi jielewa mtu mzima ukaanza kujifanyia kazi, hauna kitu cha kuonyesha?
Niki kumela wambiie uthukuma wi mundu muima ndwina kindu cha kuelesya kicho na kwa?
Ni kumaanisha ya kwamba umefungwa.
Ni kumaanisha kana wi mwove.
Walikufunga usione faida ya kazi yako.
Makwovie ndukone vaita wia waku.
Walikufunga usifanye kukusanya vitu vyako.
Makwova ndukatonya umbanya sindu syaku.
Walikufunga usiweze kuwa na mafikira ya kukusanya maisha yako ama kupanga maisha yako.
Makwova ndukethe na iswanio sya ubanga thayu waku.
Bado wewe ni mtu mzima, lakini una maisha ambayo haijapangwa.
Wi mundu muima lakini wi maisha mate mavange.
Salimia mtu mwambie maisha hupangwa.
Kethia mundu umwe maisha ya mavanga wa.
Kabla ya Mungu kutupangia sisi kwanza tunajipangia.
Ngai atanamba utuvangia twamba ivangia.
Kwa nini hauna kitu ya kuonyesha vile umejipangia?
Niki utena kindu chonania undu ivangite?
Waliona uwezo ulio ndani yako, wakaona bidii uko nayo, wakakufunga hiyo mikono, wakasema huyu atakuwa anapata faida, huyu atakuwa anapata hasara, huyu atakuwa anafanya kazi Nairobi, lakini hatawahi leta kitu nyumbani.
Monie utonyi ula nthini waku. Mona kithito kila inacho. Makova moko asu. Masiona kakwata vaita. Wakakwata wasyo. Wakathukuma Ilovi. Lakini ndakaete kindu musi.
Wakakufunganisha na roho fulani, mtu ndio aharibike au anafunganishwa na roho fulani, aidha roho ya ulevi ama roho ya wanawake.
Makovania na veva muna. Mundu ni kenda anangike. Amba ovaniwe na veva muna. Veva wa ulevi. Kana veva wa aka.
Wanamtoanisha, wanamtoanisha, wanamuwithdraw, anasumbuka.
Makakova. Makamumani. Makamumia. Akathiuka.
Ukiangalia vile ambavyo aliharibika, unakuta alifunganishwa na roho fulani.
Wasisya undu wanangikie. Ukethia ovaniwe na veva muna.
Umesikia hiyo?
Niweew'a kiu?
Ndio wakukamate, wanakufunganishanga na roho fulani.
Ni kenda maukwate. Mamba ukovanisya na veva.
My brother, unasikia?
Mwana asa nwiw'a.
Muteti, unasikia? Wewe ulikuwa umefunganishwa na ulevi.
Muteti nwiw'a. We wovaniwe na ũnywi.
Kunywa ukunywe, kapige kakichwa kapige na ukuje kukufa bila mtu.
Ũnywe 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 kyongo kĩkũne noyũka ũkw'e ũte kĩveti.
Sababu haungekaa na mtu
Nũndũ ndwaĩkala kĩveti.
ukiwa mlevi, ukiwa huleti chakula kwa nyumba, haungepata mtu.
Wĩ mũnywi. Ũtekũete lĩu nyũmba. Ndwĩtha wakwata kĩveti.
Wewe umefunganishwa hivi.
Wovanĩtwe.
Kunywa ukunywe ukunywe kuisha.
Ũnywe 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 ũthele.
Hao wanaume wanaendanga Nairobi, wanamaliza 60 years wanarudi nyumbani
Aũme aa maendaa Ilovi. Makamina miaka 60 makenũka.
na hakuna kitu cha kuonyesha.
Na vai kĩndũ kya kwona.
Nisikize vizuri, wanafunganishwangwa aidha na ulevi ama wanawake.
Ĩthukĩĩsye nesa. Movanaw'a na ũnywi kana aka.
Anaenda anafanya pesa kule, anapea wanawake.
Akathũkũma kũya anengete aka mbesa.
Wanawake kazi yao ni kuwithdraw wanaume,
Aka wĩa woo nĩ kumya aũme.
ndio maana wanaitangwa women.
Nĩkyo kĩtumi metawa women.
Women means withdraw.
Aka ũka ũminĩaa kumya.
Wanaume wanaitangwa man.
Aũme metawa aũme.
Money means money.
Aũme me imaanisha mbesa.
Kwa hivyo ukiona mwanaume unaona money.
Kwoou wona mũndũũme ũkona mbesa.
Mwanaume ni money.
Mũndũũme mbesa.
Mundume ndukethi olongi umwe mundume ni pesa.
Mũndũũme mbesa.
Na wewe ukiwa mjinga hawa wanakuwithdraw.
Na kwĩ mũtumanu ama makakumya syonthe.
Maana kazi yao ni kuwithdraw.
Nũndũ wĩa woo ĩkumya.
Unaambiwa kila jioni,
Ũkewa kĩla wĩo.
kwa maana umefunganishwa na wao.
Nũndũ wĩ mwovany'a namo.
Saa hiyo uko na wangapi?
Saa isu wĩna atano.
Na uko Nairobi. Na wa nyumbani wa sita.
Na wĩ Ilovi. Na wa mũsyĩ wa thanthatũ.
Jioni unaambiwa, baby wapi sava?
Wĩoo ũkewa.
Bebi iva liwa wiyo.
Unatumia huyo 200.
Katumia usu 200.
Ukimaliza huyo ukikaa na ule mwingine anakuambia haki bebi kichwa kinauma,
Tumi ndwikalanga. Ulongi. Aki bebi ni umitwe mutwe.
200 ya kununua Panadol extra.
200. Makuwa Panadol extra.
Ukimaliza hivyo naye yule mwingine anakuambia haki bebi katoto ni kagonjwa, na wewe ulifunganishwa na wao, unatuma 100 ingine ngapi?
Tomino. Na kolongi. Akakwia. Bebi kana ni kaolo. Na kuwa baniwa.
2. Siku hiyo umeharibu 600 yenye ungejipanga nayo huko nyumbani.
Ukatuma ngi. Muthenya ucio ananga wana. Ila waeleza yumbanisa yako ya musi.
So mwanaume alienda Nairobi anamaliza 60 years huko na anarudi bila kitu, maana alifunganishwa na wanawake.
Ko mundu mwana amina miaka 60 na acio kare nundu obaniwe naka.
Mwingine anafunganishwa na kilabu, pombe, unakunywa pombe, unakunywa pombe, pesa zote ungejiwekea, ungejipanga nazo, ungejenga nyumba nzuri nazo.
Na ngi kilabu. Okay. Ukanywa ukanywa ukanywa. Bela sondo ina we witha we pangi asio. Witha wakie nomba asio.
Ukitoka Nairobi ukuje kukaanga kwa hiyo nyumba hii zote kilabu.
Uyuma Ilovi. Ukoka ikalabu nomba. Besa isu cionthe kilabu.
Kwa hivyo wanaangalianga, wanakufunganisha na roho fulani.
Kuni masia. Makakwovanisya na veva.
Salimia mtu muulize, unasikia mafundisho wewe?
Mwiwa maubunde sio kana mwe.
Kwa hivyo hiyo roho inakupeleka mpaka wanamalizana na wewe, mpaka wanamalizana na destiny yako.
Ko veva ucio makamina naku. Ngina makamina na muthia waku.
Kwa hivyo lazima uangalie nimefunganishwa na nini.
Kono nginosis. No bani wa chao.
Danieli akanja akavunja fumbo,
Daniel oka awaliula waliula.
naye Daudi anasema nayo kamba imekatika na wameponyoka kama ndege anapoponyoka kwa mtengo.
Na kenda Daudi asia. Na ye kana ni tiliku. Na mabonoka cha tusuni. Inu kabaloka muteoni.
Wale ambao walitengwa na wakanyaswa, sasa huyu amenaswa, ako kwa mtengo wangu, huyu ako kwa mtengo wangu, naweza nikamfanya vile nataka, maana ako kwa mtengo wangu.
Alama oni mukwate e muteoni yu. E muteoni wa basi. No ni mwikono ngwenda. Nundu e muteoni wake.
Kuna adui ambaye anakuwekanga katika mtengo wako,
Pe mumaitho kwia muteoni wake.
anakusambaratisha.
Akaumina.
Kila mtu ana potential ya kupanga maisha yake, ya kuinvest, ya kufanya maisha mawe mazuri.
Kila mundu ena bina wa kubanga thayu wake. Wa kwika maisha methe maseo.
Uko na potential.
Wina bina.
Salimia mtu mwambie uko na uwezo.
Wina utonyi.
Hakuna mtu hana uwezo.
Vai mundu te utonyi.
Ha? Baba na akina Jemu, jana niliwaonyesha ile nyumba nilijenga nyumbani nikiwa kijana, nikiwa nalisha.
Mbatha na James amonya nombela.
Nyumba kubwa na nzuri, nikawaonyesha.
Nomba nene wakiela waetha syanzeo. Amonya.
Wacha hii nimejenga nikiwa pasta ya nyumbani Indilia.
Ekana ne wakie basi. Ya musi bakwo.
Sawa, maana niko na uwezo.
Nundu ena utonyi.
Nikajenga nikilisha.
Akandaithia.
Shida yako ni kusema sina uwezo.
Thina kwikwasya ndina utonyi.
Uko na uwezo.
Wina utonyi.
Ukikusanya hiyo kidogo kidogo bila kukula yote, utafanya kitu watu washituke.
Wamathia isu nini baria kuya cionthe. Ukeka kindu andu mateleme.
Bwana asifiwe.
Yesu narewe.
Ukinunua mbuzi moja uweke nyumbani, ndio itatoka ng'ombe.
Wa wambo yemo ya musi. Ne kauma ng'ombe.
Unasikia?
Noiwa.
Hiyo ng'ombe ukinunua uweke nyumbani,
Ng'ombe sua wa ye musi.
ndio itatoka ng'ombe zingine mbili.
Ne kauma ingile.
Na baadaye tukiendelea hivyo, hizo ng'ombe mbili ndizo zitatoka nyumba nzuri.
Na butu. Ina ng'ombe ile. Ng'ombe isu ile ikauma ng'ombe nzeo.
Uje ujenge nyumba na ubaki na zingine mbili.
Ute wake no itiala na ingile.
Ukiendelea hivyo,
Wende etu.
bora uko na akili na bidii
Bora wina iswani. Na wina kithi.
na wanja kufunga.
Na maikwobete.
Wakiwa wanja kufunga, hiyo mambo yote itawezekana.
Mara kwobete. Maundu asu imetone.
Shida ni wao wamekufunga.
Thina nimethe makwobete.
Kitu ya kwanza wakufunga akili.
Chambe. Makobe iswanio.
Sikiza.
Kesi.
Sikiza.
Kesi.
Na wanaume mnisikize.
Ame mwimbe kesi.
Sisi wanaume unajua tunafungangwa wapi kitu ya kwanza?
Wewe saidia umetoba wapa. Kilicha.
Akili.
Iswanio.
Usifikirie kitu ya kwanza kama unazeeka.
Ukesi ile kana kuete.
Siku moja kama utazeeka.
Muthenya umwe kana ukakua.
Ndio mwanaume yoyote ukimuuliza anakuambianga hivi na hiyo.
Cha mundu ume wonthe wamukulia. Pia ibinda yobo.
Na mwenye anakuambia wakati huko hana kitu yoyote.
Na la ukwia ibinda yobo. Ndena kindu ona kiva.
Hana nyumba kwanza, hana mke kwanza, hana watoto kwanza, na anakuambia muda huko.
Nde nyumba. Nde kibeti. Ndena ciana. Na ikwia ibinda yobo.
Anakuwa ni akili imefungwa.
Akili icio mbobe.
Imuonyeshe muda huko.
Imonie ibinda yobo.
Amezeeka.
Nuku.
Amezeeka kama nani?
Akwata.
Kama Mbatha.
Tambatha.
Mbatha ule amezeeka. Nimemwambia juzi amezeeka ule.
Amwia nukuiye.
Hata nimempatia miezi.
Amunengete miai.
Wale wasichana mko hapa unasikia unaweza kuwa nguti wa ikutumbata uweze kumbuku.
Anatafuta msichana, maana nimempatia mpaka Disemba.
Mbatha anetwe mpaka Disemba mwitu ula ivaa ukwiwa no atwike kiveti kiseo cha Mbatha no ile yandikithia vu.
Maana amezeeka.
Nondo no kui.
Ako kwa hiyo line.
E laini ni usu.
Wewe ukishindwa, hata jana nilimpeleka mtaa nikamwambia, we mimi nikiwa hapa, we kuwa unapika macho tu, unatafuta.
Mana ndiye kundu na amwia.
Sijui kama jana alipata ama bado.
Amwia nye nio ba wenda endo kasie. Kana nakwatie kana nakwata.
Na sitachoka.
Lakini no nakwatie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sitachoka.
Ande no nakwatie.
Nasikia alipata. Nasikia amepata, tumpigie makofi sababu ataoa.
Tumukune moko maseo.
Tujui yake itakuwaje.
Nisi akeketha ili ara.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes not ewe.
Salimia mtu mwambie mtu afunguliwe.
Kethia mundu abi athawe one mbele.
Aone mbele. Na aone.
Na ayona.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes not ewe.
Kuna ombi ambayo nilikuwa ninaomba last week.
Pembo yo nabo ya chuma kibithe.
Nilikuwa naambia Mungu, Mungu nipatie speed.
Aneya Ngai nenge kukalata.
Maana nimechelewa.
Nono ni musele.
Mungu nataka baraka.
Nienda siathimo.
Nipatie speed.
Nenge kwikalata.
Nimechelewa.
Ni musele.
Kwa hii miaka niko nayo Mungu.
Miaka ni nayo.
Nimeamka nikakuta nimezeeka. My friend, mimi na sijui ni nini ilinishtua.
Amukiethia nukuiye. We. Ande se jao kina muteleme.
Niliamka hivi tu kupiga simu tu mahesabu yangu nikakuta nimezeeka.
Na mukieu. Kuna simu. Masabu. Ethia nukuiye.
Disemba tarehe 16 mwaka huu naingia 38 years.
Disemba 16 mwaka elika 38.
Hebu fikiria mtu wa 38 years, yaani mzee kama
Mundu wa 38 years emukuo.
na sina maplot.
Ndena buloti.
Sina, nikalia sana. Mimi nikalia.
Aya muno. Aya.
Nikaambia Mungu, fucking God.
Ni Ngai. Ngai mwa.
38 years.
Miaka 38.
Na sina maplot.
Na ndina buloti.
Mungu sisikui land.
Ngai ndikosa le.
Mungu niharakishia maisha.
Ngai nongalatila thayu.
Maana mimi nataka kuchukua pesa kwa land.
Nono ni enasa ni mbesa baya lendi. Ya lendi.
Mi hayo ni maisha yangu.
Asu ni maisha make.
Sijui yale yako.
Ndiye si alama.
Nikaambia Mungu niharakishie.
Ne Ngai ngalatile.
Niharakishie.
Ngalatile.
Niharakishie Mungu.
Ngalatile Ngai.
Maana hapa Mungu kimeumana.
Nono Ngai ba ni kibiengwatila.
Nimebakisha mbili sasa.
Ndiale shele.
Nikonge 40.
Kune 40.
Nikifika 40 kimeumana.
Nabika 40. Nikibiengwatila.
40.
40.
40.
40.
Mtu wa 40.
Mundu wa miaka 40.
Aiui kimeumana ngai.
Nivaendwa.
Mavindi meambako. Kabia Mungu, Mungu nisaidie.
Ne Ngai Ngai ne.
Nisaidie. Nipatie kuniharakishia.
Nenge kwikala.
Sitaki nizeeke hivi na sina vitu.
Tiendo kuo. Na ndina sie.
Na ninaomba very serious.
Na eboya yumite.
Hata naenda mlimani kuomba.
Ona katoloni uendete.
Naenda mimi.
Uendete katoloni.
Yangu imeenda.
Yake niendie.
Angalia mtu muulize yako imeenda ama yako bado.
Kasisi ya muno mukule yaku niendete kana.
Wewe ni wewe utajipanga. Wewe ni wewe utajipanga.
Wewe Wewe nuwe wivanga.
Mimi yangu imeenda.
Yake niendie.
Yangu imeenda.
Yakwa ni songete.
40. 40. Sasa ako na 26 na ana mke na ana katoto.
Bathe na 26 andena kana na ndena kibeti.
26 mtu ana bibi na ana katoto.
Miaka 26 mundu uteke kibeti.
Imeenda. My brother, juu nakupenda, wacha nikwambie ukweli, imeenda.
Ni songe. Nono ningwendete mwana seka ngurabe niendie.
Jikase.
Ikase.
Yaani mpaka ngwendete, let me tell you. Mpaka ikafika December matuku 25 makathela na ndithi ya aikibeti kinakoma nyumba kwako. Mwenye tethe akukita ukilia moko. Nasema mwana wakwa ino ni mwendete lakini mwaiwenga ikita kuoselela. Nukilia moko makwa pia pio. Pio. Pio nukilia moko makwa. Basi.
Yes I.
Unajua bana nampenda, tumetoana mbali sana.
Wese batha maumanire basa.
Tumetoana mbali sana. Kama ningekuwa na sister huko nyumbani ningeenda kumletea. Ubaya sina sister.
Keke na mundu masiani we aile yo mwete.
Walienda. Wote walienda.
On the mind.
Kama ningekuwa na kandoko huko ningemletea.
Keke na kanini kwetha mwete.
Nimwambie pambana na hii maisha na huyu.
Amwe. Pambana nono.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanakufunga.
Yesu na Kuma kako.
Ndio kwanza usitumie hizo akili.
Nikenda tukamba utumia iswanio.
Unakutukia tu.
Ukiasaidia.
Umeisha, hauna nguvu, na hakuna kitu ulifanya, na hauna chochote, na uko hapo sasa.
Muthalile. Ina bina. Wina kindu ai. Wina kindu Na wibau.
Ulifungwa.
Obi.
Yo wisi ateme kuma mandi lo bime syauka yume musina baina ona mumba makoma muthenya yusua yukito byo ebinda ya ibita nyumba mwai wa nana yo mwisi ona mete na nyumba makoma nesa mebi this Akakita umalo kumiti. Oezo misi oezi na viti hesabu. Okuni kwako. No kula kuitwa kwake kuvya ovaluka. Na miaka ni waye 60 yekata. Tuongee ule ukweli. Amekula 60 maisha.
Oite miaka 60.
Ena metho, ena vina, ayona ndi, na aema. Na ya methera 60 niwe sio ndo mambe yako azia hii. Ekana azindo iwe tuendete we. Tunaenda. Wachana na hizi vitu tunaenda. Miaka nyumba ya nene yake na ituendete. Ndwake tuthi tutie. Tela miako ya asungu. Tena naku kwa imoyata. Kule kwaka mwako musio ti andu angi maikoma wathie thaike. Kwa imoyata we ule kwaka mwako musio. Keje munana umugulie kwa imoyata we.
Kwa moyo hata we.
Yaani ule otutie ya ng'ombe. Onetha tiko ati eti uthika. Yaani ndwitikila umbanya indo. Kwa imoyata we. Tikaisa aje yaku te uthika. Sikindu juki moyo mutuku. Tuya ng'ombe yaku na atiite tuthi uthika. Iwe. We, ya munana weka na neno ya maisha.
Kana neno ya maisha.
Bwana asifiwe. Ati mimi siwezi waachia kitu.
Yes sir. Aindie somo tia kindu.
We mo yote na utotia kitu. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mchawi hutaki kutuachia kitu. Tuachiange.
We moyo tendo tutia kindu tutie.
Funguliwa. Leo naombea watu wafunguliwe na watu warudi kwa laini zao.
Nibo ya ndo mathawe na maisha kalaini ni sio.
Mahali wamekufunga uonangi mafanikio.
Kalama kwa ndo utona.
Nitakuombea ukaone mafanikio.
Ni uboyo kona utaniki.
Bwana asifiwe.
Yes sir.
Wale ambao ulifungwa hauoni mafanikio.
Kala alamo wa mutona kwende.
Wakafunga Samsoni.
Moba Samson.
Get ready.
Iyo Kaino kuwasa.
Bwana atakufungua utaona mafanikio.
Nona wende.
Bwana atakufungua utaona njia ya kufaulu.
Ngaino kuwasa. Nuko na nzia ya kwende.
Je, munifungulie kamba yako.
Jemonda isie kanda yako.
Na vile unamfungua mambo yake ifunguke, na kule walipofunga
Nondo ende na umuthasya maundu make mabinguke na kula mamobeye kwi.
kule walifunga kufunguke.
Kula mobie kubinguke.
Hata pesa zifunguke na mali ifunguke hapa.
Ona mbesa ibinguke. Na mali ibinguka.
Kila mtu ako na anga ya mafanikio.
Kila mundu etha netu ya kwendea.
Anga yako inakataa kuja kwako maana umefungwa.
Iti maundu kwako nundu imobe.
Unakatanga kuonekana na baraka, unaweza ukarudi.
Nosio.
Unakatanga kuonekana na baraka kwa sababu anga yako imefungwa.
We makona sialimo nundu iti yaku ni binge.
Kuna mtu aliona vile unataka kutia bidii usome, kaa akakufunga kamba,
Pe mundu oni undu enda ikia bidii kisomoni. Akoba makanda.
akasema hapa, na nilikuambia siku ingine hapa nikihubiri kitambo, mimi nilikuanga ninaota
Na utabise muthonge. Itabania. Obutene. Atinda otete.
nikiwa nimefungwa miguu, alafu tunaenda na watu na wananiacha sababu naenda hivi.
Obanitwe mao. Na makaina andu na makamutia nundu ethiu ni mobe.
Nikakuja kujua kumbe maisha yangu inakuanga imefungwa,
Oka kuelewa kana thayu wakwa ithayo.
mambo yangu inaendanga polepole.
Maundu makwa masonga mbola.
Nikajifungua.
Ethasia.
Unakumbuka siku ingine nikikwambia hapa nilijifunga kamba mguu na nikaenda nikaifungulia kwa mtu na nikaikata na nikaiacha huko kwa msitu na nikatoa sadaka.
No lilikana ndasia eobeye kanda ku.
Ni zile ndoto nilikuwanga ninaona ndizo zilikuwa zinaniweka tisho ya kwenda kujifungua.
Mawoni ala wona kana ndoto ila wota nicio ciamwikia kutelema.
Sikiza. Wale watu saa yote unaotanga ukiwa kwenu na uliolewa,
Ithikise. Ala utindia ota we kwenu na watwaiwe.
unakuanga umefuatwa na roho ya kurudi na nyuma kule ulitoka,
Withaa watiwe veva ucioka kula umie.
na roho ya kukufinyilia, huwezi enda na mbele.
Na veva ukuvinyia. Twisosonga na mbee.
Na ndio unaotanga hata ukivaa uniform shuleni, roho ya kurudi na nyuma.
Na icho wota wikie uniform ya sukulu. Veva wa kutonga netina.
Wewe ni mama mzima na unavaa uniform.
Wikibeti kinene na nike.
Hata wengine wanaona wakivaa tusiketi kama wasichana, tule twa wasichana, roho ya kurudi na nyuma na kufuata.
Kinangi makaona mekire tusikato intae. Tula twae. Veva wa kutonga netina. Ukwatie.
Wengine wanaota wanameimbiwa,
Angi makaota moyitwe.
umeimbiwa spiritually.
Koi wa bebana.
Na wengine unaota umepotea,
Nangi wi mwau.
umepotea, hujui njia iko wapi.
Waite na kundwe sensi ya iba.
Roho ya kukupoteshea direction,
Veva wa ukwaisya nzia.
kutoa kwa destiny yako,
Wa ukumya muthiani waku.
unapotea ukienda wapi?
Waite wendete ba.
Wengine wanaona ulikuwa unaenda na njia na inaisha.
Angi angi ukaota wendete na nzia na itheleka.
Inaishia karibu, hujafika mahali unaenda. Unaanza kutafuta njia ingine.
Ukambia mana nzia
Unaomba sana, unacancel hiyo ndoto.
ukaboya muno katila ndoto isu ukoko thela.
Usije ukafilisika. Maana hiyo ni spirit inataka kukumaliza.
Nundu yini beba endo
Watu wengi hawajuangi vitu vile vinafanyika kiroho.
angi maima nanu sindu sikika keka ndaboya muno
Kama singeomba sana, ningekaa tu watu wananiacha tu.
etha twekalile andu makamutia
Maana nimefungwa miguu.
nundu ni mwove mao
Siku ingine nikaota
muthenya ungi aota
ikiwa nimefungwa kutoka mikono, nimefungwa hivi round na makamba.
ovetwe laundu na makanda
Alafu nimewekwa kwa kakitu kanakaa hivi kama tule tumini, tule tumitengo twa kuweka vifaranga.
Na keki wa bandu bailie takala kamuteo ka kwikia tusui
Unajua uto tumitengo twa makanga. Niliota hiyo ndoto alafu nimewekwa hapo.
aote kiitwa bau emuni ila wa school
Nikiwa mdogo. Wakati nilikuwa shule. Kumbe washanifunga maisha yangu na wakaniweka kwa madhabahu.
kumbe mamobie thayu wake na mamwe
Ako kakitu kalikuwa kanamaanisha altar.
kendo kukamaanisha kithembeo
Ako kamtego.
muteo kau noiwa we
Unasikia wewe? Haya, nataka kusikiza mafundisho yangu, wewe utaacha kujisumbua.
maithukisya wetua ndu thina withasye yatumithia aboya muno
Ujifungue. Ilibidi nikaomba sana. Maana mimi saa yote nilikuwa najua kuomba na kujikomboa.
undu we mithenya yonthe ni weesi kwithasya na kuvoya no nginya umanye kwithasya na kuthasya syana keka ndaboya ndaumila nenda umanye ati
Lazima uelewe na kujikomboa, hata kukomboa watoto wako. Kama singeomba singetokezea. Na ninataka uelewe hivi. Kwa nini mtu anafungangwa?
niki mundu ovawa mundu umwe
Mtu mmoja anakuanga ameunganishwa na nyota za watu wengi.
ethaa akwatanitwe ndata sya andu aingi
Kuna mtu ako hapa ameunganishwa na watu wa waajiri, watu tano waajiri, kwa kuwa wafanyikazi wako.
pe mundu ukwatanitwe na andu atano emaandika wavalukai na mwe mavaluka
Ukifail na wao wamefail. Unanielewa? Kuna mtu ako hapa anavaa kuwa na kazi, aajiri watu 10.
Mungu wake pe mundu iva ailetha na wia andike andu 10
Ukifungwa ukose kuweka hiyo kazi, hao watu wataajiriwa na nani?
wovoi we mekea wia usu andu asu makaandikwa no mevaluka namo.
Wataanguka hata wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu natae
Watu wengi unaona hapa,
andu aingi wona ava
watu wengi hata unaona hapa, wengi wamesurvive kwa sababu yangu.
andu aingi va wene aingi maendete nundu wa pasi
Wengi hapa unaona
andu aingi va wene va
hapa, wengi hapa wamesurvive juu yangu.
maendete nundu wakwa
Oneza wozie mota yakwa webundithie mota utesi utwa umeendelea kwa sababu yangu. Kama singekuwa na mota ungejifundisha na ya nani? Keka na thini toke ndio waka mota.
keka ndai na kamota witha ne bunde cia kau.
Wefundisha yako. Bwana asifiwe.
Yesu natae no bingu kaswane
Unafunguka akili sasa. Bwana apewe sifa.
Yesu natae
Yes. Kama ningelongwa kiasi ya kwamba siwezi nunua mota, ungejifundisha ni ya nani?
keka yo wabini yo kethe anda wakamota wibunde cia kau
Na nilikuacha ukajifundisha ukaanguka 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 mpaka ukazoea.
aikanie naku ebunde cia wabaluka wabaluka nginya wamania
Na siku ukakataza.
ndao bata.
Bwana asifiwe.
Yesu natae
Kwa hivyo mtu mmoja nataka umaka. Weka maka. Mtu mmoja anaunganishwanga na watu wengine.
niendo bane mundu umwe etha akwatanitwe na andu aingi kuu keke mambobie
Kwa hivyo kama wangenifunga, wangefunga destiny za watu wengi sana.
metha mobie miminukilio ya andu aingi muno
Mamilioni ya watu. Nataka usimame tufungue maisha yako.
nenda ungame tuthasye maisha maku uthaithini wa umuthi wiye Ngai
Kwa ibada hii. Waambie Mungu, leo tukikata kamba kwa ibada hii, kamba yoyote imefunga maisha yako, kamba yoyote imefunga watoto wako na masomo ya watoto wako, ikakatike.
umuthi twitila makanda uthaithini ikanda yonthe yovete thayu waku ikanda yonthe yovete syana somo sya syana ikatilike
Nataka maasha wawili hapa watatu waniondolee hii full vitu waweke kule
nenda maasha ile kana atu mambetangie mathamba we maiye kuya na muikwata nesa kuunthi
na mshike huku chini, maana nataka kufanya ibada special hapa.
no nenda ikothaithi wa mwana va
Nataka mshike chini,
nenda mukwate nthi nesa mwikowae mukwate mwiye baya mukwate nesa
msiue, mshike muweke kule, mshike vizuri, wekeni kule kwa kona.
mwiye kuya konani vyo
Nataka usonge hapa mbele tufanye ibada.
nenda usonge vambe
Nipatie hiyo anointing iko hapo, ni anointing kamba.
ukana anoindi nisu twanoindie kana ye
Maana tunataka kufanya special sana.
nutwenda ikothaithi wa mwana
Ile kitu yangu ndio. Nataka kufanya special.
Mungu alinicommand, sikuwa nataka kufanya ibada leo.
Ndenda kwika ũthaithi Ngai wo mwĩyaĩie.
God commanded me from Friday.
Ngai amwĩyaĩa kuma Wakatano.
Na hii kitu ikanisumbua hata usiku mzima.
Na kĩndũ kĩĩ kyamũthĩnia ona ũtukũ mũima.
Nikaambiwa watu wangu wamefungwa.
Newa andũ makwa nĩ ove.
Enda ukawafungue.
Thi ũkamathasye.
Nikaambiwa chukua kamba na uende uombe na wao.
Na newa ose ĩkanda. Na ũithi ũvoye namo.
Na ukate hiyo kamba.
Na ũitile ĩkanda yu.
Na wapande kwa madhabahu.
Na mailĩsa kĩthembeonĩ.
Ukikata hiyo kamba.
Kale Na Ngai ambĩa kana kuma mũthenya ũsu
Na Mungu akaniambia ya kwamba kutoka siku hiyo mambo ya watu wengi itafunguka.
Maũndũ ma andũ aingĩ nĩmeũvingũka.
Maisha ya watu wengi itafunguka.
Thayũ wa andũ aingĩ nũvingũka.
Hii ni ile kamba ulifungwa nayo.
Thĩĩ nĩ ĩla ĩkanda woviwa yo.
Kuna vitu unatakanga.
Ve syĩndũ wenda.
Mimi nimewaambia miaka yangu imeenda.
Namũtavya myaka yakwa ĩmĩsongu.
Wewe.
We.
Sijui yako ni ngapi.
Ndyĩsĩ yaku nata.
Mimi najua yangu.
Nyie nĩsĩ yakwa.
Na mimi najua yangu imeenda.
Na nĩsĩ yakwa ĩmbĩtu.
Maana naishi.
Nũndũ ngwĩw'a.
Kuna vitu nataka kuwa nazo.
Ve syĩndũ naĩle kwenda ĩthaa syo.
Sina. Na sina.
Na ndinasyo.
Mimi saa hii navaa kuwa nikiendesha Prado.
Aile natwaa Prado.
Sina Prado mimi.
Nakwa ndina Prado.
Mimi nataka Prado.
Nyie nĩenda ngalĩ.
Prado.
Ĩla ĩtawa Prado.
Inavumua hivi.
Ĩkũveva ũu.
Kwa barabara.
Lelũ.
Naona zikipita na walevi hapa nameza mate.
Nĩona ivĩta na alevi ngamelya mata.
Nasikia vibaya.
Ngew'a naĩ.
Maana wao hawajui Mungu.
Nũndũ mo mayĩsĩ Ngai.
Na mimi najua Mungu.
Nakwa nĩsĩ Ngai.
Wao na mimi ni nani anastahili kuendesha hiyo?
Nyie na mo ũla waĩle ũtwaa.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Nyie nĩ mwana wa Ngai.
Nataka kila mtu akasirike upande wake.
Nĩenda kĩla mũndũ athate ngalĩko ya kwake.
My friend.
Mũnyanyawa.
My friend.
Mũnyanyawa.
Salimia mtu mwambie wewe kasirika.
Kethya Kethya mũndũ ũmwĩe thata ngalĩ yaku.
Upande wako. Na kama wewe umetosheka jinsi ulivyo, it's okay.
Na ethĩwa wĩ mwĩanĩe ũndũ ũilyĩ, Nĩ sawa.
Tutakuachia hiyo yako.
Nĩtũkũekea syaku.
Salimia mtu mwambie kama wewe umetosheka na ile yako tutakuachia hapo.
Kethya mũndũ ũmwĩe etha wĩ mwĩanĩe ũndũ ũilyĩ nyie twĩkũekea u.
Songa hapa.
Songa vaa.
Songa mpaka hapa.
Songa vaa.
Hapa sasa umeleta yako, sio ya mwenzako.
Vaa waete yaku ti ya mũnyanyau.
Na unipe sauti mtu wa mic, unipe sauti.
Mũndũ wa mic ongela wasya.
Nimeongea.
Ongelanga wasya maikini ya ndani.
Kwa hivyo nataka uone ile maisha yako. Ngoja.
Etelai.
Ngoja.
Etelai.
Ha? Msifikiriange sisi hatuombangi Mungu, hatuaminiangi Mungu, hatukuangi na vitu.
Mwikesilasye. Mwikesilasye kana twĩthaa na syĩndũ.
What we do, we believe in God.
Kĩla twĩkaa kũĩkĩĩa Ngai.
Anatufungulia mpaka tunatenda vitu.
Akatũvingũĩa. Nginya tũkeka syĩndũ.
Mtu ambaye sana sana nimeishi na yeye na amejua maisha yangu na amejua mimi kutumia imani na kuamini Mungu ni James yule anajua.
Mũndũ ũla mekalĩte nake mũno akamanya kana nũtũmĩaa mũĩkĩĩo nĩ James wĩsĩ.
Hatukwangi na pesa, but tunaamini Mungu, tunafanya vitu kubwa sana.
Twĩthaa na mbesa. Tũkaĩkĩa Ngai aitwĩka syĩndũ nene sya mbesa mbingĩ.
Za pesa mingi. Tunajifungua. Mtu anakosanga kufanya vitu kwa sababu amefungwa.
Tukethasya.
Hakuna mtu hana uwezo. Hiyo ni kitu nimetangaza hapa.
Mũndũ aemaĩka kĩndũ nũndũ ĩ mwove, vai mũndũ ũte ũtonyi.
Sitairudi tena. Sikiza.
Ĩthukĩĩsye.
Saa zile nitavunja kamba.
Saa ila ũkũtũla ĩkanda, ũkũtila ĩkanda.
Gari hiyo nataka kubwa.
Ngalĩ ĩsu ũkwenda nene.
Inakataa kuja maana nimefungwa.
Yema ũka nũndũ nĩ mwove.
Wakati hiyo kamba nitavunja hivi.
Ĩla ũkũtila ĩkanda, laini Ngalĩ ĩsu yũka vyũ.
Kwa hiyo line, hiyo gari itakuja. Kuna mahali wamenifungia tu nisipate.
Ve vandũ mamovee ndakakwate.
Na ndiposa saa hii niko mkali hivi.
Na ĩkyo kĩtumi saa hii.
Maana nataka kuwafungua mimi.
Nũndũ enda ũvathasya oyu.
Nataka kuwafungua.
Enda ũvathasya.
Wapendwa, mimi natakanga maisha mazuri.
Enda nye nendaa maisha maseo.
Mimi.
Nye.
Wewe.
Kwĩsĩ.
Mimi natakanga maisha baridi,
Nendaa maisha mathithu.
Matamu,
Me mũyo.
ya kiufalme.
Ma kĩũsumbĩ.
Sijui kama unapenda vitu vizuri kama.
Ndyĩsĩ kana we wendete syĩndũ nzeo takwa.
I think ningekuwa na ile simu yangu nikuonyeshe.
Keka nĩna simũ yakwa ngakwony'a.
Lakini wachana.
Ĩndĩ eka nayo.
Maisha mazuri, mimi nataka
Maisha maseo.
maisha.
Thayũ mũseo.
Maisha cool. Maana hii maisha tunaishi hapa ni one.
Nũndũ maisha aa tũkwĩkala vaa nĩ ĩmwe.
Na mbinguni hatutaishi hii. Ile ya mbinguni ni ingine.
Kũya metunĩ nangĩ tũikekala.
Na hii ni ingine.
Na nangi.
Ya hapa tunguo tuzuri, kanywele kazuri,
Ma vaa tũkũla tũseo. Kaswĩlĩ kaseo.
nyumba nzuri, kagari kazuri, kachakula kazuri,
Nyũmba nzeo. Ngalĩ nthithu. Kalĩu kaseo.
Uu.
Kasimu kazuri.
Simu nzeo.
Ha? Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Usitembee na simu imefungwa fungwa na mikanda
Ndũkatembee na simu yove kila vandu.
kama kitu kigonjwa.
Kathi ndwi wau.
Wangapi unasema mimi nimechoka nataka maisha?
Ama ũkwasya nyie nĩnoie nĩenda maisha maseo.
Mwisho.
Tunga moko nthĩ.
Juzi nilikuwa nataka kuonyesha viti zangu za nyumba.
Na ũkwony'a ivĩla syake sya nyũmba.
Utuku nilimuonyesha.
Tuko nũnamonisye.
Kiti moja 60,000.
Kĩvĩla kĩmwe.
60K.
Kĩvĩla kĩmwe 60,000.
Nimenunua, nikakosa pesa za kubebesha nilete nyumbani.
Aũa. Aĩwa nĩ mbesa sya ũkuĩthya aete mũsyĩ.
Na tumeza tuzuri, tamu, tumeza tuzuri. Hata wewe ukiingia hiyo nyumba tu unasikia hewa imebadilika.
Tũmesa tũseo. Naku walika nyũmba ĩsu ũkĩw'a nzeve yavĩndũka.
Hata ukikaa hapo ukitulia unasikia yes.
Na wekala vu ũkew'a ĩĩ.
Kuna tuviti twa kuwekelea miguu hivi. Unawekelea, unaketi chini alafu miguu unaweka hapo.
Petwa kĩvĩla kya ĩkalĩla.
Unapatiwa kakahawa.
Na tũngĩ twa kwia maaũ.
Unakunywa tu kifalme.
Ũkanewa kaawa ũkanywa kĩũsumbĩ.
Natakanga maisha mazuri.
Nenda thayũ mũseo.
Na hiyo maisha ndio nakutakia hata wewe.
Maisha asu mo ngũkwendea o naku.
Nikikaa mazuri, na wewe mwanangu, ukae mazuri.
Yĩkala maseo. Naku mwana wĩkale maseo.
Na hapo ndipo mnakuja.
Vwĩ vamũkĩte.
Bwana asifiwe.
Isaya.
Ambia mtu mimi nafuata baba yangu, niko nyuma ya baba yangu.
Ĩa mũndũ nye nĩ ĩtina wa ĩthe wakwa.
Niko hapo tu.
Nĩwe nĩatĩĩe.
Tunaenda na baba yangu.
Twendete nĩ na ĩthe yakwa nye.
Hata kama utanunua vitu mingi, ukuje kununua kakiti kamoja, ka 60K tu, kakiti kamoja tu.
Onetha ndũwa ivĩla mbingĩ. Ũkewa kĩmwe kya 60,000.
Moja ya 60K inakaa watu 10.
Kĩmwe kĩkala andũ 10.
Inakaa watu 10.
Kĩkala andũ 10.
Nzuri. Ununue tu kamoja 60,000.
Uwe kĩmwe tu cha uye kunyumba.
Uweke kwa nyumba tu, kakae watu 10. Hiyo imetosha.
Kĩkale andũ 10.
Wewe usinunue mingi kama mimi.
Chutikia. Ndũkawe mbingĩ take.
Naona nyumba yangu ni kubwa, lakini kamoja tu.
No yake wa kĩmwe.
Lakini kamoja kazuri.
Kamwe kaseo.
Ha? Eh? Dispenser yangu ile ya kutoa maji nitakufungia ni ya kutoa na remote. Unafinya remote hivi maji inatoka hivi. Hakuna vidole.
Dispenser yake.
Maji.
Dispenser yake. Ti ila sya kwĩkĩa ũsike yuma wa remote.
Hapo hakuna mjinga kuoperate hapo. Hapo hakuna charger.
Au vai mũtumanu vai.
Utakaa bila maji.
Ũkekala ũte kĩw'ũ.
Sababu ni kusoma button, unafinya maji inajitoa kwa glass.
Ũndũ ũkasoma mbatoni. Ũkavinyĩĩa kĩw'ũ kĩkeyumya.
Ukitaka kama maji baridi, ukitaka moto, inatoa.
Wenda kathithu kana kavyũ. Kavinyĩĩa kala ketawa kathithu. Ĩkauma.
Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Maisha mazuri.
Maisha maseo.
Na hiyo ndio mimi nakuambia leo.
Na asu nĩmo ngũthasya ũmũnthĩ.
Mimi sitaki uishi maisha mabaya.
Ndienda wĩkale thayũ mũthũku.
Sababu hii maisha ukubali usikubali, maisha unayoishi saa hii sio ile Mungu anataka uishi.
Nũndũ thayũ wĩti maisha ala ũkwĩkala yu ti ala Ngai ũkwiĩte wĩkale.
Ha? Tuamini miujiza.
Twĩkĩe syama.
Wapendwa, hii nyumba ina Mungu.
Eno nyũmba ĩĩ Ngai.
Unaona huyu Agnes huyu.
Ona Agnes ũũ.
Juzi nilimwombea hapa.
Ovu ĩtina avoyewa vaa.
Amekosa school fees.
Aitwe school fees.
Mtu akaenda shuleni.
Mũndũ ai school.
Hamjui na wajuani.
Mayĩsene.
Akalipa school.
Aiva school fees.
Huyu, wacha mjinga.
Agnes yu ekongi.
Akapata school fees, imelipa na wajuani.
Na mayĩsĩ.
Vitu tunafanyanga na faith.
Twĩkaa na mũĩkĩĩo.
Faith. Tuna believe Mungu. Tuna believe God.
Tũkaĩkĩa Ngai. Tũkaĩkĩa Ngai.
Mi saa hii nimekosa 20,000.
Ngosete 20,000.
Nibebeshe vitu vyangu. 20,000.
Ngwĩthie ivĩla sya.
Lakini najua kesho na kesho kutwa muujiza utakuwa umefanyika, nimebeba.
Ĩndĩ nĩsĩ ũnĩ kana ũke. Syama syĩtha syĩkĩkie na kwĩthia.
Wale watu mtakuja nyumbani Saturday, mtanipata kwa maisha ingine, level ingine.
Amukoka mũsyĩ. Ũkambĩthĩa kĩlasinĩ kĩngĩ.
Because I'm believing God.
Nũndũ nũĩkĩĩte Ngai.
Aliyenisaidia kununua atanisaidia kubeba.
No andetheisye endetheisye na ũkwĩthia.
Mwamini.
Mwĩkĩĩe.
Inua mikono.
Kĩlya moko maku.
Na tukiabudu Mungu, kuwa tayari wewe umeshanyenyekea.
Twĩthaitha Ngai. Wetha wĩnyivĩsye.
Kuwa tayari umeshanyenyekea.
Ĩtha wĩthaisye.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe. Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe. Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe. Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana nawe.
Inua sauti. Hata wazazi wangu Baba hawezi fanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Hata wazazi wangu Baba hawawezi fanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Jiachilie. Hata wazazi wangu Baba hawawezi fanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Kule umenitoa Baba, hakuna wa kufanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Kule ninaenda Baba, hakuna wa kufanana.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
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 Niwe mwanzo na mwisho, hakuna wa kufanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Tumwambie Bwana, ni wewe mwanzo tena mwisho, hakuna wa kufanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Oh yes, hakuna baba mwingine wa kufanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Ndiyo Bwana, tulianza na wewe Yesu, hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Kwa hii safari tulianza na wewe Yesu, hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Tulianza na wewe Yesu, hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Yeah. Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Hey. Miaka yote nimeishi, sijaona kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Miaka yote nimeishi, sijaona kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine wa kufanana na wewe.
Inua sauti yako, ambia Mungu kila kamba ilikufunga kwa hali yote ya maisha yako ikakatike.
Kile waswako yankaigilekana yangobie kwa area yako ya maisha wako ikatilike lekana yote yakai ikatilike wakanywa wako miotilanga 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 ileki miotilanga yakaigilekana yobie thayo wako ikatilike kwa Yesu.
Kila kamba yote, ambia Mungu ikakatike. Fungua kinywa chako, anza kukatakata, anza kukatakata, anza kukatakata. Believe God, anza kukatakata. Ambie Mungu kila kamba ilifunga maisha yako ikakatike katika jina la Yesu. Fungua maisha, fungua, fungua moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
Ingwa kingwa ngo yako Jina Yesu.
Fungua moyo wako, mwambie Mungu kila kamba ikatike, Mwambie Bwana kila kamba iliyofunga maisha yako.
Kwa jina la Yesu Kristo, ila in the name Lord, Lord, I
Nimeambiwa tukate kamba katika ibada hii. Mwambie Bwana kila kamba iliyofunga maisha yako, mwambie Bwana ikatike.
you are in the mighty the name of Jesus, the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kila kita utie katika jina la Yesu Kristo, hapo kita wisha maisha yako kila kamba kwa jina la Yesu Kristo, every limitation, in the name of Jesus, I command to close every limitation.
Mwambie Bwana ikatike katika jina la Yesu. Fungua moyo wako, fungua maisha yako katika jina la Yesu. Lord is using this love to break every bondage. Bwana anatumia hii kamba kukata kila kamba ya maisha yako, kukata kila kamba iliyokufunga katika jina la Yesu. Bwana atatumia hili kamba kukata kila kamba iliyofunga maisha yako.
I close to contain every of the name of Jesus, I break every yoke.
Inua mikono yako, mwambie Bwana kila kamba ikakatike kwa maisha yako katika jina la Yesu.
I command now every word to I command every word in the name of Jesus, the name of jina la Yesu Kristo, kila kamba zote ambazo zimekamata zimekamata mapato, zimekamata maisha katika jina la Yesu, katika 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 kila katika katika jina la Yesu Kristo, kila mamlaka, I command the name of the name of Jesus, the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, nina anoint kamba, ninaitia mafuta tutakapoikata spiritually, kila kamba zote zilizofunga watu wako, zilizofunga akili, zilizofunga maarifa, ziende zikakatike. Kamba zote za kutofanyia Mungu kazi, za kutofaulu kwa kazi, hiyo mikono inafanya kazi na ifanikiwi, kamba zote zitaenda kukatika. Ninaweka nguvu, ninaweka upako katika hili kamba, ninaweka mamlaka, ninaweka upako, ninaweka neema, ninaweka uwezo, ninaweka nguvu kwa hii kamba.
Yeah.
Kila kamba yote inayowazuia, inayozima maisha yao inaenda kukatika katika jina la Yesu. Ninakata kila kamba iliyofunga hii huduma, kila kamba ilifunga huduma, kusiwe na watu wa kutumika, kusiwe na supporters, kusiwe na watu wa kujituma, ikatike leo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kila kamba zote ambazo zimekamata familia kwa jina la Yesu Kristo, ninakukatika katika jina la Yesu Kristo.
Chochote ambacho kimekuwa kamba ya kuwafunga, iwe ni uchawi, iwe ni majini.
Oh God Almighty. Oh Jehovah. In the name of Jesus. Tukiwa katika uwepo wa maombi,
Twĩ katika mboya isu.
kila mtu songa uguse hiyo kamba.
Kila mundu songo kite kanda yi.
Songa uguse kamba tu.
Kito
Gusa kamba tu, utaona kile kitatendeka.
kita tu ikanda.
Gusa kamba.
Kwate kanda.
Ukiona unaweza ukagusa mwenzako.
Kwata munana witi na wanawe masukumana.
Ni point of contact.
Ni ngwatanio.
You will see what will happen.
No si nona kila kikikika.
Kusiwe na maisha yoyote.
Paikela nasho no mwe.
Maana kila mtu nataka afunguke.
Nondo kila mundu nienda bingu.
Kila mtu shika jirani yako nyuma.
Kwata munana witi na.
Shika.
Kwata.
Kuna neema hamjawahi ona itashuka hapa leo.
Pe muma mutana uzeya.
Kuna nguvu zitarusha watu nitakapokuwa nakata hiyo kamba.
Pe bino kwichano langwe na disile kanda yi.
Kuna nguvu zitalivuka hapa.
Pe bino tileka.
Tasikia kama upepo unafagia watu.
Wewe ala kisebe kyo kuano.
Watu watakuwa wanafunguka.
Ando medha maitha wa.
Kuna watu watoto wao walienda Nairobi na watu mangi kitu.
Pe ando ciana cio ciani ilo bya sito makendo.
Baada ya ibada hii watafunguka akili.
Uthaithio withela. Meo bingu kaiswanio.
Wataanza kukutumia pesa.
Naye meambia kutumia mbesa.
Wengine ni mzee wako.
Angi ni musee waku.
Wale wamemisi ibada sijui watasaidiwa na nini.
Alama atio thaithio ndiye sema etethwe chao.
Maana vitu vinaenda kufunguka.
Nundu sindu isiendetwo binguka.
Kila mtu akiwa kamba.
Kila mundu akwekana.
Sema kwa sauti.
Asia kwa wasya munene.
Sema kwa jina la Yesu.
Sitwa Yesu.
Kamba yoyote iliyonifunga ikakatike.
Ikanda yonthe. Ila yambovie. Ikadilike.
Kamba yoyote ilifunga maisha yangu nisione faida, nisione mafanikio, nisipate pesa, nisijisaidie, ikatike leo.
Ikanda yonthe. Ila yavie thayu wakwa. Ikone utanithio. Ikone kwendea. Ikakwate mbesa. Iketethie. Yetilika umune.
Hii kamba inapokatwa, kamba yoyote ilinifunga hata nisizae, ikatike, nikafunguliwe.
Ikanda ii. Thiitilwa. Kanda yonthe. Yitha yambovie. Ona nikasyae. Yetilike. Ninguthaua.
Kamba ya majini, kamba ya watu wabaya iliyonifunga ikatike leo.
Ikanda ya maimu. Kanda ya andu athuku. Ithambovie. Yetilika umune.
Nitoke hapa kama nitoke hapa na nyota yangu, nitoke hapa na kibali changu, nitoke hapa na nguvu za kujenga nyumba yangu, nitoke hapa na uwezo wa kujinunulia shamba, nitoke hapa na uwezo wa kutajirika kwa jina la Yesu.
Nume vaa. Nimuthasie. Nume vaa. Na ndata yakwa. Nume vaa. Na chendi chakwa. Nume vaa. Na vinya. Sya kwaka nyumba yakwa. Nume vaa. Na ũtonyi. Wa kwiyunuia mwenda wakwa. Na ũtonyi. Wa kuthua. Shetani Yesu.
Funga macho yako.
Pinga metho maku.
Hiyo kamba.
No ikwate kanda hiyo.
Uone kile kitatendeka.
Wone kila kikwikika.
Shika tu kamba kila mtu, ama ushike mwenzako nyuma.
Kwate kana kila mundu. Kana ukwate munana ugwitina.
Utaona kile kitafanyika nikikata hii kamba.
Nona kila kikwika nditile kana
It happens spiritually.
kikika vevani.
Kuna watu ambao walifungwa na magonjwa watapona leo.
Pyano mobiwe ni mawau.
Sitaombea mgonjwa,
Ndipo ya muwau mebo mundu.
neema ile iko hapa imetosha.
Mumo lai bani wanete.
Baba, kwa jina la Yesu, nimetia mafuta hii kamba.
Asa isitwa ya Yesu. Net sema ute kana
Uliniambia kwa ibada hii nikuje kukata na kamba za uchawi, kamba za majini, kamba za kutopata faida.
nonda bisio dhaithine. Nukotile kana. Na makana mawoe. Makana ma maimo. Makana ma mokwara utani.
Ukaniambia sitakatika.
Wambia ni utilika.
Nitakapokata hii kamba, mmoja aliyeishika yoyote, nguvu za Mungu sikakate kamba yoyote ilifunga maisha yake.
Nditile kana umwala ikwele. Ulawa ndo kwele. Bina wankai. Sikatile makana one. Alama idhamo.
Kama ni laana za wao, hata kama ni nguvu za kizazi, hata kama ni laana za wachawi, hata kama ni laana ya mtu yeyote, ikatike kuanzia leo.
Onetha ni siumo syako. Onetha ni bina wake syao. Onetha ni siumo syao. Onetha ni siumo sya mundu one. Itilike kwambia omone.
Na tunapokata Mungu sasa tunatangaza limeanza kutendeka.
Natika langai. Oyute tangasa. Niambia kwikika.
Kila kamba ya uchawi, kila kamba ya majini, kila kamba yoyote kwa maisha yao ambayo imewashikilia wasifanikiwe, wasipate kazi, hiyo hiyo imekatika, hiyo hiyo imekatika, hiyo kamba hiyo hiyo imekatika, hiyo kamba ndiyo hiyo imekatika, hiyo kamba ndiyo hiyo imekatika.
Kila makana maoe. Kila makana ma maimo. Kila makana one. Tayo ni wo. Alama kwate. Maikakania. Maikakwate wea. Nesu ni atilika. Nesu ni atilika. Ikana hii. Nesu ni atilika. Ikana ni atilika. Ikana ni atilika.
Watu ndio hao sasa, watu ndio hao sasa, kamba ndiyo hiyo, kamba ndiyo hiyo mami, kamba ndiyo hiyo mami, wengine ndio hao, kamba zinakatika, kamba zinakatika.
Ano nasu. Ano nasu. Ikana ni yo. Ikana ni mami. Ikana ni maita. Ange nasu. Makana nasu. Makana nasu.
Maisha mapya, kazi mpya, natangaza maisha mapya, maisha mapya.
Maisha meo. Mawe mweo. Natangaza maisha meo. Maisha meo.
Chochote kiliokufungia leo Bwana amekata, leo Bwana amekata, leo Bwana amekata, leo Bwana amekata, leo Bwana amekata.
Lama mabie. Omo ngai watila. Omo ngai watila. Omo ngai watila. Omo ngai watila. Omo ngai watila.
Hiyo hiyo Bwana amekata.
Yesu ngai watila.
Kamba zinakatika, utajiri unaachiliwa, utajiri unaachiliwa.
Makana matilika. Odhu waleka. Odhu inosu kete.
Yoyote alikufunga akasema utasaidia, hautafanikiwa, hiyo kamba katika, hiyo kamba katika, hiyo hiyo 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 katika, mami, ndio hiyo katika, katika, ndio hiyo mami, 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 ndio hiyo mami.
Na wondo akomia. Na siandu katetheka. Kanea. Makanda silika. Makanda silika. Nesilike. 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 Maito nesilike. Nesilike. Nesilika. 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 Silika. Nesilika. Nesilika.
Yoyote alikufunga, yoyote alikufunga hizo pesa, yoyote alifunga hiyo maisha yako, hiyo maisha yako, hiyo maisha yako, yoyote amefunga, yoyote amefunga.
Wala wala wakovia. Wala wakovia. Pia Yesu. Lawovia. Maisha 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 Lawovia. Lawovia.
Chukua mtoto, chukua hiyo mtoto, yoyote amefunga, ndio hiyo mami.
Osa mwana. Osa kana kau. Lawovia. Yesu mai.
Tumika kwa Mungu, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, mami, pokea kibali, pokea kibali, ndio hiyo, pokea kibali, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, wasikudharau tena mami, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, pokea ndio hiyo, ndio hiyo mami, ndio hiyo leo, leo ndio hiyo, tumika, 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 umeitwa, umeitwa, tumika, umeitwa, tumika, umeitwa, tumika, umeitwa, umeitwa, tumika, umeitwa, tumika, ndio hiyo, tumika, umeitwa, umeitwa kwa madhabahu, umeitwa kuanzia leo, umeitwa kuanzia leo, madhabahu ndio hiyo, umeitwa, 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 umeitwa leo, umeitwa leo, umeitwa leo, ndio hiyo, umeitwa, umeitwa leo.
Tuka kwanga. Osa cheni. Osa cheni. Osa cheni. Osa cheni. Osa cheni. Osa cheni. Maito. Osa cheni. Osa cheni. Yesu. Osa, osa. Osa, osa Yesu. Osa Yesu. Osa. Osa. Osa Yesu. Osa, osa Yesu. Maika kudhalai. Yesu. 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 Osa Yesu. Osa. Yesu. Omo de Yesu. Omega. Hukuma. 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 Oga. Thukuma. Oga we mwite. We mwite. We mwite thukuma. We mwite thukuma. We mwite thukuma. Yesu. We mwite. We mwite ukithembeoni. We mwite kwambia mone. We mwite kwambia mone. Kithembeoni. We mwite. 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 We mwite mone. We mwite mone. Yesu. We mwite mone. Shetani ya Yesu.
Shalalalalalalala, lilalalalalalala, lilalalalalalala, lilalalalalalala.
Tumika tumika. We mwite. Shetani ya Yesu.
Omba, omba, ambia Mungu, hata nami niachilie, hata nami nifungue.
Boya boya. Ya Ngai. Ona kwani. Ona kwani vyo.
Ambia Mungu mami, ambia Mungu mami, shaka la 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 la, nimekufungua, pokea yako mami, pokea yako, nimekuachilia, pokea yako, funguliwa na watoto wako, nyumba yako ifunguke, funguka kabisa, funguka kabisa, funguka kabisa.
Mai. Ya maitu mami. Shetani ya Yesu. Naudhasia. Osa yaku. Osa yaku. Osa yaku. Naolecha. Osa yaku. Na nyumba yako ibinguke. Pinguka vyo. Pinguka vyo. Pinguka vyo.
Oh my brother, nimekufungua my brother, nimekufungua.
Oh my Lord. Naudhasia mwana. Naudhasia.
Shalalalala, funguka kabisa, funguka kabisa, funguka, ndio hiyo, funguka kabisa, funguka kabisa, funguka, wasikufunge, funguliwa, Ndio hiyo.
Shetani ya Yesu. Tawa. Tawa vyo. Tawa. Nesu. Nesu. Nesu vyo. Pinguka vyo. Maika kobe. Nesu.
Ndio hiyo.
Nesu.
Ndio hiyo.
Nesu.
Watch it and see. Funguliwa kabisa.
Fungua.
Funguka kabisa.
Kabisa.
Funguka my brother.
Sawa mwana.
Funguka my brother.
Sawa.
Funguka kabisa.
Sawa.
Funguka kabisa.
Sawa.
Watoto wako, nyumba yako, watoto wako.
Syana syako. Nyumba yako. Syana syako.
Ndio hiyo.
Nesu.
Funguka kabisa.
Sawa.
Waache. Walifunga. Waache kabisa.
Maeke.
Waache kabisa.
Sawa.
Ndio hiyo.
Nesu.
Ndio hiyo.
Nesu.
Lipua ndio hiyo.
Nesu.
Lipua ndio hiyo.
Lipua nesu.
Lipua ndio hiyo.
Lipua nesu.
Funguka my sister.
Funguka.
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 Pata ndoa.
Pata mtano.
Funguka.
Funguka.
Walikufungia ndoa.
Makwabia mtano.
Funguka.
Pinguka.
Shala la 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 la.
Usita Yesu.
Le pa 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 pa.
Pinguka.
Le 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 le.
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 Pinguka.
Walikufungia ndoa.
Makwabia mtano.
Walisema utakuwa na ndoa.
Masyanduke Yesu.
Le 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 le. Funguliwa.
Pinguka.
Funguliwa.
Pinguka.
Shala la la la.
Shida Yesu.
Huyo mwanaume Muikamba.
Mundu mesu.
Shilelelelele. Akutafute.
Au mande.
Akutafute.
Au mande.
Tafutaneni. Tafutaneni.
Manda nai.
Shala la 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 la.
Shida ni Yesu.
Asha saidia huyo.
Asha tetheesya.
Asha saidia huyo.
Asha tetheesya.
Saidia Asha.
Tetheesya.
Saidia Asha.
Tetheesya.
La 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 la.
Shida Yesu.
Inua mikono yako.
Ila moko mako.
Inua mikono yako straight.
Ila moko mako.
Wachana na Asha, wasaidie huyo. Inua mikono yako.
Ekana na Asha. Ila moko mako.
Sema kuanzia leo.
Nakwambia mundu.
Kamba yote ilifunga maisha yangu.
Kana yonde. Ithayobie maisha mako.
Wakanitoa kwa laini yangu.
Mambumya. Laini ni wakwa.
Wakatoa watoto wangu kwa laini wangefanikiwa nayo.
Maumya ciana ciakwa. Laini. Na ile.
Leo ninarudi kwa laini yangu.
Ũmũthĩ. Inasyoka. Laini ni wako.
Leo ninarudi mahali pangu pa kufanikiwa, pa kufaulu.
Ũmũthĩ. Inasyoka. Pakwa. Pa kuenea. Pa kuenea.
Ninarudi kwa jina la Yesu.
Inasyoka. Jina la Yesu.
Inua hiyo mikono.
Kila moko asu.
Kuna watu
Piano.
wametolewa kwa laini yao.
Maumite laini ni wo.
Kuna watu wametolewa kwa laini yao.
Piano maumiwe laini ni wo.
Mahali ungepitia, ukienda umeshawekwa kando.
Ala ile ile ile. Wenete. Niwe kiwe ote.
Bwana anakurudisha.
Ngai no kutunga.
Inua mikono.
Kila moko.
In the name of Jesus.
Ĩsyĩtwa ni Yesu.
Bwana, hao watu walitolewa kwa laini yao, niletee wao kwa madhabahu.
Ngai andu asu. Maumiwe laini sio. Mbetemo kithembeoni.
Niletee wao Mungu.
Mbetemo Ngai.
Niletee wao.
Mbetemo Ngai.
Uliniambia enda ukawafanye.
Wambie thi ũkamatw'ĩkĩthye.
Bwana walengeshe.
Matungie Ngai.
Walete.
Maete.
Walete sasa.
Maete.
Anza kuwaleta.
Mbio maete.
Rudi kwa laini yako.
Soka laini wako.
Rudi kwa laini yako.
Soka laini wako.
Saa hii rudi kwa laini yako.
Oh, soka laini wako.
Wewe ambaye ulitoka kwa laini, ulitolewa, usiendelee, usikutane na baraka.
Wewe waumie laini. Waumiwe. Ukaendelee. Ukakoma Soka wewe.
Rudi saa hii. Uwepo wa kurudi ndio huo.
Wewe wako. No.
Uwepo wa kurudi ndio huo.
Wĩthĩa nũũcoka Ambia ũcoka.
Anza kurudi. Anza kurudi.
Ambia ũcoka.
Laini yako, laini ya mzee wako irudi tena.
Laini wako. Laini wa mzee wako. Ucoke.
Utajiri urejee tena.
Ũthui. Ũcoke.
Mafanikio irudi tena kwa jina la Yesu.
Maendeleo. Macoke. Ĩsyĩtwa ni Yesu.
Unapita kwa maagano mapya katika jina la Yesu.
Mautianĩo meo. Ĩsyĩtwa ni Yesu.
Unaingia katika step mpya kuanzia leo nitakapowapandisha kwa haya madhabahu katika jina la Yesu.
Wilika. Itambaa kwambia ũmũthĩ. Kĩvendeo Ĩsyĩtwa ni Yesu.
Bwana, wapite kwa laini mpya.
Ngai. Mavĩte laini mweũ.
Pitia hapa ukipanda kwa haya madhabahu.
Ĩtĩla vaa wĩsĩlĩle mathambaũnĩ aa.
Asha kuwa nyuma ya watu wakipita.
Asha ĩthe ĩtina wa andũ mavĩtĩte.
Ni saini ya kwamba umeanza maisha, umeanza hatua mpya.
Wonany'o wa kwambĩa wambĩĩe ĩtambya yeũ.
Pita tu hapa.
Ũkesĩla vaa.
My brother, uanze hatua mpya.
Wambĩĩe ĩtambya yeũ.
Uanze hatua mpya. Asha, saidia watu wakipita.
Wambie ĩtambya yeũ. Matethesye.
Na ukipita unasimama kwa madhabahu.
Mawavika Wambie wewe.
Uanze mpya tena katika jina la Yesu.
Ĩsyĩtwa ni Yesu.
Mahali ulikuwa na kikwazo kimeisha, my brother.
Vala waĩ na kĩsiĩi. Kyathela.
Umeanza maisha mapya.
Wambie thayũ mweũ.
Mahali ulikuwa umezuiwa, kikwazo kimeisha.
Vala waĩ mũsiĩe. Kĩsiĩi nĩkyathela.
Pita kwa kiwango kingine.
Ĩsĩla kiwango kingine.
Mahali ulikuwa umezuiwa, mami, kama vile tumekata kamba, umepita hicho kikwazo.
Vala waĩ mũsiĩe. Ũndũ twatile kamba. Nĩwavĩta.
Angalia watu, kuna watu hawataweza kusimama, waangalie.
Kĩsiĩi, sisya.
Kuna watu hawataweza kusimama, waangalie.
Matela matono. Masisye.
My brother, nimekutengenezea anga mpya katika jina la Yesu.
Mwana maitũ. Yesu.
Nimekutengenezea anga mpya.
Ina
Nimekutengenezea anga mpya katika jina la Yesu.
Ina Yesu.
Kikwazo kikuondokee.
Kĩsiĩi kĩũthe.
Mzee, kikwazo kikuondokee.
Mũtumĩa kĩsiĩi kĩu.
Tumika.
Thũkũma.
Walikufunga, wakakuharibia miaka, na mimi nimelengesha miaka iliyoliwa na nzige kwako.
Makwovia. Makwanangia miaka. Na kwena Miaka ĩla yewe. Nĩ
Watoto walengeshe, watoto walengeshe, Ukalikave.
Syana isyoke. Syana itũnge.
Hiyo naitoa kwa miguu, natoa kwa miguu.
Asina mĩama. Naumya maaũ.
Shida yako iko kwa miguu, naitoa, Naitoa katika jina la Yesu.
Thĩna waku wĩ maaũ, naumya. Inaumya. Ĩsyĩtwa ya Yesu.
Ndiyo hiyo inatoka, ndiyo hiyo inatoka, Naitoa kwa hiyo miguu, Naitoa kwa hiyo miguu, Shida iliyo kwa miguu, Hapo ndipo walikuharibu, Walikushika miguu wakati ulikuwa unafanya kazi, Walichota miguu, Wakaiweka kwa shimo ya
Nĩsumĩte. Nĩsumĩte. Nĩsinaumya maaũ. Inaumya maaũ. Thĩna ũla wĩ maaũ. Vau nĩvo makwanangie. Makwata maaũ. Ĩla wathũkũmaa. Mauta maaũ maku. Mamekĩa. Thĩimanĩ.
Ya muthwa.
Wakasema utajisaidia kama vile mchwa unaharibu vitu, wakasema vitu vyako vitakuliwa hivyo.
Masya nduketethya. Nono ũndũ mũthwa wanangaa syĩndũ. Masya syĩndũ syaku ikaĩsawa ũu.
Toka kwa hiyo shimo, toka, toka kabisa, toka kabisa, toka kabisa, toka kabisa, toka kabisa, nakutoa, toka, toka kwa hiyo shimo, toka kabisa, toka kwa hiyo shimo, toka na uzazi wako, toka na uzao, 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 funga miguu, washa, toka na uzao, funga miguu, toka na uzao, toka na uzao, toka na uzao, tunakutoa, toka kabisa kwa hiyo shimo walikuweka, kwa shimo ya mchwa, toka, toka, toka hapo, toka hapo, toka hapo, miguu naiwakisha moto, utaenda na mbele, utaendelea mbele, utaendelea mbele, utaendelea mbele, toka kabisa katika jina la Yesu.
Uma ĩimanĩ uma. Uma pyũ. Uma pyũ. Uma pyũ. Uma pyũ. Uma pyũ. Inakumya uma thĩnanĩ ũcio. Uma pyũ. Uma thĩnanĩ ũcio. Uma na kĩsyao. Uma kĩna. Uma na kĩsyao. Uma kĩsyao. Uma kĩsyao. Uma kĩsyao. Oba mamo. Uma na kĩsyao. Oba mao. Uma na ũsyao. Uma na ũsyao. Uma na ũsyao. Twakumya. Uma pyũ. Ĩimanĩ makwingie. Ĩimanĩ ya mũthwa. Uma. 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 Mao. Na makania mwaki. Nothi na mbee. Noendeea na mbee. Noendeea na mbee. Noendeea mbee. Uma pyũ. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Wekeni kwa madhabahu, nimekutoa kwa anga hiyo, my brother, katika jina la Yesu.
Yake thembeoni. Inakumya vau. Mwana wita. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Ingia, wekeni huko juu, tukuja kwa haraka.
Ya. Yako yake thembeoni. Toke kwa minoki.
Nimekutoa my sister, pokea anga mpya katika jina la Yesu.
Inakumya mwito. Ose tuyeo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Pokea maisha mapya my sister, pokea maisha mapya, enda kwa anga ingine.
Osa maisha meo. Osa maisha meo. Enda itune enge.
Nimekutoa, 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 nimekutoa.
Inakumya. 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 Inakumya.
Walikulonga na mavi ya ng'ombe, walikulonga na mavi ya ng'ombe, wakaichoma, wakakuharibu katika jina la Yesu.
Na makuana maima ng'ombe. Makuana maima ng'ombe. Mama bibi. Makwananga. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Naitoa kwa akili zako na mawazo yako kwa jina la Yesu.
Na mimi. Iswani onesia. Na iswani. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Oh my God, la ninakutoa kwa hiyo anga ya familia ya kwenu katika jina la Yesu.
Oh, kwa inakumya. Inakumya. Itune makwikia muswe. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Ninakuchomoa kwa hiyo laini katika jina la Yesu.
Inakuvuka. Laini nusu. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Chomoka kwa hiyo laini in the name of Jesus.
Uma laini nusu. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Anga ingine, anga ingine, anga ingine katika jina la Yesu.
Ĩtu yingi. Ĩtu yingi. Ĩtu yingi. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Anga ingine katika jina la Yesu.
Ĩtu yingi. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Anga ingine na kuchomoa katika jina la Yesu.
Ĩtu yingi. Inaokisha. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Anza step mpya, anza maisha mapya, anza step mpya katika jina la Yesu.
Ambie tambia leo. Ambia maisha meo. Ambia step za Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Anza step mpya in the name of Jesus.
Ambia step zao. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Anza step mpya my sister katika jina la Yesu.
Ambia tambia leo. Mwetu asa. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Anza step mpya na bwanako katika jina la Yesu.
Itambia leo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Anza step mpya in the name of Jesus.
Ambia tambia leo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Anza step mpya katika jina la Yesu.
Itambia leo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Step mpya katika jina la Yesu.
Itambia leo.
No more turning back.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Anza step mpya na jamii na watoto katika jina la Yesu.
Haikusiokanĩa tina. Itambia leo. Na ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Na hiyo maka walichora kwa mti, huo mti walichora, wakanena vitu na wakadungilia mshumaa, wakasema wameharibu uzazi wako, walikuronga na mti na msumari.
Na ubanosu mabosolile mutini. Muti usu maso manena sira. Na makunia musuma masya mananga kisiao cha makuobana ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Katika jina la Yesu nimechomoa kwa maisha yako tena katika jina la Yesu.
Ninakuwa tayo ni waku ingi ĩsyĩtwa ya Yesu.
Usifanye kazi in the name of Jesus.
Ndũkathũkũme ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Nimekuchomoa kwa hiyo anga yao katika jina la Yesu.
Inaukua ĩtunĩ hiyo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Anga mpya nimekuchomoa kwa hiyo anga
Ĩtu yeo inaukua ĩtunĩ hiyo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
name of Jesus. Nimekutoa kwa hiyo anga katika jina la Yesu. Anza anga ingine mpya katika jina la Yesu. Nimekuchomoa katika hiyo anga katika jina la Yesu. Nimekuchomoa kwa hiyo anga ya kwenu in the name of Jesus. Aliyechukua tunda na ile tunda akaweza kuiweka mahali ikaoza, akaronga watoto wako, hiyo tunda katika jina la Yesu ninaiharibu, haitafanya kazi kwa uzao wako katika jina la Yesu.
Ũla wosi ĩtunda hiyo athi bandu yoa awa ciana ciaku ĩtunda hiyo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Inayananga ithũkũma sawa chako ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Maisha mapya my sister, katika jina la Yesu.
Maisha meo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Maisha mapya katika jina la Yesu.
Maisha meo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Utaanza maeneo mapya katika jina la Yesu.
Nwambie samia ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Lord Almighty, nimefungua huyu mama katika jina la Yesu.
Oh Ngai wakwa nathasya mwĩtu ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Maisha mapya na maendeleo mapya katika jina la Yesu.
Mathayo mweo na maendeleo meo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Come very quickly. Maisha mapya my sister, katika jina la Yesu.
Maisha meo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Nimekuondoa katika jina la Yesu.
Nao bata ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Maisha mapya my sister, na watoto wako katika jina la Yesu, na ndoa mzima, maisha mapya katika jina la Yesu, na upate nyumba katika jina la Yesu.
Thayũ mweo mwĩtu na ciana ciaku ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Na mũtwaano thayũ mweo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. No ikwata mũsyĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Ĩsyĩtwa ya Yesu.
Maisha mapya katika jina la Yesu, upate maendeleo na mafanikio katika jina la Yesu.
Thayũ mweo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Kwate maendeleo na maendeleo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Oh, maisha mapya in the name of Jesus.
Oh thayũ mweo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Maisha mapya, na usihangaike tena na usilandalande tena katika jina la Yesu.
Thayũ mweo ndũkathĩnĩke na ndũkalandalanenge ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Maisha mapya katika jina la Yesu kwa mtoto, maisha mapya kwa huyu mama katika jina la Yesu.
Thayũ mweo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Thayũ mweo mamwitũ ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Nimevunja roho zote za kuzaliwa kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Na kama beba Hayo ni Yesu.
You are free, my sister. You are free katika jina la Yesu.
Yesu.
Maisha mapya, waliokamata nyota yako kwa jina la Yesu hawana hiyo nyota tena. In the mighty name of Jesus. Walichukua picha yako wakachimbia chini, wakasema ya kwamba wamezika nyota.
Mosie bisabu. Menzi Masiati. Nimakwa.
Nimeilengesha nyota yako, rudi nyota, rudi na kuita nyota.
Inatongia. Shoka. Na Mandanai.
Tafutaneni kwa anga, tafutaneni kwa anga, tafutaneni kwa anga, tafutaneni kwa anga.
Mandanai. Mandanai. Mandanai.
Ndiyo hiyo, tafutaneni, tafutaneni mpatane.
Yesu, mandanai. Mandanai, Yesu.
Ndiyo hiyo, tafutaneni, tafutaneni na nyota yako, tafutaneni kwa anga, tafuta mahali iko, tafutaneni, locate your star in the name of Jesus.
Yesu, mandanai. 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 Shetani Yesu.
You are free.
We muthasi.
Anga ingine katika jina la Yesu.
Ituyenge. Shetani ya Yesu.
Oh mami, katika jina la Yesu nimekupea anga ingine ya maisha katika jina la Yesu Kristo.
Oh my. Shetani ya Yesu. Ituyenge. Shetani Yesu.
Nimekupea anga katika jina la Yesu.
Inaoneta. Shetani Yesu.
Nimekupea anga in the name of Jesus.
Inaoneta. Shetani Yesu.
Nimekupea anga brother katika jina la Yesu.
Inaoneta. Shetani Yesu.
Nimekupea anga katika jina la Yesu.
Inaoneta. Shetani Yesu.
Chochote ambacho kiliendelea kisio cha Mungu kibilisike kwa jina la Yesu.
Chochote kila Kile cha Shetani Yesu.
Pokea anga mpya in the name of Jesus.
Shetani Yesu.
Nimekupea anga katika jina la Yesu.
Inaoneta. Shetani Yesu.
Nimekupea anga mami katika jina la Yesu.
Inaoneta. Shetani Yesu.
Pokea anga na uzao wako katika jina la Yesu.
Oseti. Akisio Shetani Yesu.
Pokea anga ingine katika jina la Yesu.
Oseti. Shetani Yesu.
Uone Mungu katika jina la Yesu.
Uone Shetani Yesu.
Pokea anga mpya in the name of Jesus.
Oseti. Shetani Yesu.
Umepita mahali walikuwa wamekuzuia, umepita kwa jina la Yesu.
Wapita. Kama usiye. Ni wapita. Jina la Yesu.
Umepita mahali walikuwa wamekuzuia katika jina la Yesu.
Usiye. Shetani Yesu.
Enda kwa anga ingine mami.
Enda
Umepita mahali waliweka kizuizi katika jina la Yesu.
Wapita pala Shetani Yesu.
Umepita kwa jina la Yesu mami.
Wapita Yesu.
Umepita kwa jina la Yesu.
Wapita Yesu.
Umepita katika jina la Yesu.
Wapita. Shetani Yesu.
Wasikufunge hapo tena.
Maikakwave.
Umepita kwa jina la Yesu.
Wapita Yesu.
Enda kwa anga ingine, enda kwa anga ingine mami, na wajukuu wako umevita kwa jina la Yesu.
Enda Enda Na Yesu kuona. Wapita. Jina la Yesu.
Saidieni mama kuvita katika jina la Yesu.
Sitende sehemu iruvita. Shetani Yesu.
Tukuje kwa haraka.
Tuke kwa Wapita sana sana.
Umepita na watoto wako na nyumba yako mahali waliwazuia wakasema hapo hamupiti.
Na masi wako. Alama musi. Masi Ngai ni wote.
Bwana kwa jina la Yesu.
Yes, Shetani Yesu.
Bwana anabariki mtoto.
Ngai athime Mame bambe Kuma
Maroho yote inayomfuata kutoka mahali alizaliwa ninayakemea katika jina la Yesu.
Yesu.
Awe mtoto mtulivu kwa jina la Yesu Kristo.
Ede kana kausi. Amen.
Bwana akusaidie katika jina la Yesu.
Ngai autende. Jina la Yesu.
Anga ingine ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani Yesu.
Anga ingine ya maisha yako, anga ingine ya maisha yako katika jina la Yesu.
Bayo ni wako. Bayo ni wako. Shetani Yesu.
I bless you katika jina la Yesu.
Na kwa Shetani Yesu.
Anga ingine ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Ituyenge. Bayo ni wako. Shetani Yesu.
Anga ingine ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Ituyenge. Bayo ni wako. Shetani Yesu.
Anga ingine kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Ituyenge. Bayo ni wako. Shetani ya Yesu.
Anga ingine ya maisha yako mtoto katika jina la Yesu.
Ituyenge. Bayo ni wako. Shetani ya Yesu.
Wasikuonee.
Maikakone.
Anga ingine katika jina la Yesu.
Ituyenge.
Anga ingine katika jina la Yesu.
Ituyenge. Shetani Yesu.
Anga ingine katika jina la Yesu.
Ituyenge. Shetani Yesu.
Anga ingine ya maisha yako katika jina la Yesu.
Ituyenge. Shetani Yesu.
Anga ingine katika jina la Yesu.
Ituyenge. Shetani Yesu.
Wasikuone kwa jina la Yesu.
Shetani Yesu.
Anga mpya ya maisha yako katika jina la Yesu.
Bwana wako. Shetani Yesu.
Anga ingine ya maisha yako pale walikuzuia umepita kwa jina la Yesu.
Ituyenge. Bwana wako. Kama Shetani Yesu.
Mahali ambapo walikuzuia umepita, ukapite mtoto katika jina la Yesu.
Siye. Wapita. Wapita. Shetani Yesu.
Ukapite katika jina la Yesu.
Ukapite. Shetani Yesu.
Ukapite mahali ambapo walizuia, pale waliweka kizuizi, mukapite katika jina Yesu.
Ukapite. Siye. Amekesi. Ukapite.
Mahali waliweka vizuizi, mukapite kwa jina la Yesu.
Amekesi. Ukapite. Shetani Yesu.
Mahali waliweka vizuizi, ukapite katika jina la Yesu.
Amekesi. Ukapite.
Mahali waliweka kizuizi, ukapite katika jina la Yesu.
Amekesi. Shetani Yesu.
Anga ingine ya maisha, mahali waliweka kizuizi, mtoto huyu akavite katika jina la Yesu.
Amekesi. Kana Jina la Yesu.
Mahali waliweka kizuizi katika jina la Yesu, ukavite, wasikuzuie.
Amekesi. Jina la Yesu. Ukavite. Maikausie.
Mahali walizuia mama yako na baba yako, usizuilike na familia yote, usizuiwe hapo, umepita hapo kwa jina la Yesu.
Na yako. Na Ukasiwe.
Hawatakuona mahali ambapo walizuia wengine, umevita, hawatakuona katika jina la Yesu. Umevita kwa jina la Yesu.
Mahali waliweka kizuizi kwa generation ya kwenu, umevita katika jina la Yesu. Wasikuone tena katika jina la Yesu. Wasikuone mtoto katika jina la Yesu. Wasikuone katika jina la Yesu. Mahali waliweka kizuizi, wasikuone tena. Wasikuone mtoto katika jina la Yesu. Wasikuone mahali waliweka vizuizi vyao katika jina la Yesu. Umevita katika jina la Yesu. Mami, umevita mahali waliweka kizuizi cha familia ya kwenu. Vita kabisa, vita kabisa.
Break in the name of Jesus.
Yesu.
Break!
Tilika.
Break!
Tilika.
In the name of Jesus.
Shetani Yesu.
Nimekupitisha.
Nabile.
Break!
Tilika.
Funga na wache hapo katika jina la Yesu.
Shetani Yesu.
Funga na wache hapo.
Oba noitia baba.
Funga na wache katika jina la Yesu.
Oba noitia. Shetani Yesu.
Nimekupitisha mahali popote waliweka kizuizi, nimekupitisha katika jina la Yesu.
Nabita. Bande baba. Ekesi. Nabita. Shetani Yesu.
Nimekupitisha, nimekupitisha my brother, mahali waliweka kizuizi katika jina la Yesu.
Nabita. Amekesi. Shetani Yesu.
Umevita kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani Yesu.
Fungeni na mwachane naye hapo.
Oba ina moitia baba.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini tunapita hapa?
Wese kitwe silaba.
Mungu aliniambia tupitie hapa.
Ngai ambie twisileba.
Hiyo ni saini ya kwamba unaona vile mmepita, mahali ulikuwa umezuiwa usipite, umepita, maana hutarudia hii njia.
Usuni wana ni wakana. No mwabita. Pala we si to mwabita. No ndo isiogera nzie.
Hiyo ndio saini.
Yesu ni wo wonanio.
Na nimewaingiza kwa madhabahu kwa nini?
Namuli cha kithembe niki.
Nataka unisikize.
Nendo mbethikisye.
Nimekutoa ile madhabahu walikuwa wamekulongea.
Nakumya kithembe ni kila makoete.
Sasa nimekuleta kwa madhabahu ya Mungu.
Yuna kwele kithembe ni changai.
Hiyo ndio saini.
Usuni wo wonanio.
Mnasikia?
Ni mumbewe.
Kwa hivyo kutoka leo kuna mtu maisha yake imebadilika.
Yu mwamundi. Pe mundu thayu wake wabinduka.
Kuna mtu kutoka leo ataanza kupata pesa kutoka mahali ambapo hata yeye mwenyewe hatatarajia.
Pe mundu kuma mundu kwambia ukwata mbesa kundu tesi la sio kukwata.
Unazunguka hivi tu unaona pesa zimekuja.
Ukathi ukoka na mbesa sioka.
Unasikia vile wanasema wametoka kwa moto.
Nondo mekwasia maitwa mwakini.
Hapa ndio moto inakuanga.
Pani bo bethaa mwaki wothe.
Waka moto sasa.
Akana mwaki.
Waka moto kabisa.
Akana mwaki hiyo.
Waka moto kabisa.
Akana mwaki hiyo.
Waka moto kabisa.
Akana mwaki.
Waka moto kabisa.
Akana mwaki.
Tunakuchoma kabisa.
Chomeka.
Chomeka.
Pia.
Chomeka uishe.
Pia uishe.
Chomeka uishe.
Pia Pia Pia.
Chomeka. Chomeka. Chomeka.
Pia.
Chomeka.
Pia.
Chomeka.
Pia.
Chomeka.
Pia.
Hiyo ni moto.
Usema.
Chomeka.
Usema.
Chomeka.
Pia.
Filisika.
Pia.
Filisika.
Tela.
Filisika.
Tela.
Asha, asha. Filisika.
Tela.
Asha. Fungeni mlete karibu.
Obai.
Leteni karibu.
Leteni.
Mwache mami.
Eti.
Mwache.
Mulete.
Mwache.
Mulete.
Amekuleta kwa moto.
Akwetie mwakini.
Wewe nani?
Wenuo.
Wewe ni nani?
Kwa nini unakomboa watu?
Nakomboa watu.
Unakomboa watu kwa nini?
Eh.
Unakomboa watu kwa nini?
Utaki wakombolewe?
Hapana.
Utaki?
Hapana.
Unataka wafanye nini?
Wakuwe wakifungwa.
Wakuwa wakifungwa.
Wao wamefungwa.
Wakifungwa wafanye nini?
Wafungwe wakae gizani.
Wakae gizani.
Eh.
Nafungua watu.
Hataki Sitaki ufungue huyu.
Utaki nifungue? Wewe ni nani?
Alikuwa anamtumikia Mungu.
Ni wewe ni nani?
Nimemtoa kwa moto. Sasa amekuja tena kwa moto.
Wewe nani?
Kwa nini?
Wewe nani umemfunga?
Kwa nini anakuja kwa moto tena?
Eh.
Kwa nini amekuja kwa moto?
Utaki?
Namkatazanga kila Jumapili asikuje kwako. Na nilikujua wewe pastor. Nilikujua.
Ulinijua na nini?
Nilikujua wewe.
Eh.
Nilikujua na namkatazanga kila wakati.
Asikuje wapi?
Asikuje hapa kwa hii madhabahu.
Unamkataza?
Asikuje hapa na nijua hapa ni moto.
Hii madhabahu ni
Nilijua ndio nilimtoa asitumikie Mungu.
Au ulimtoa?
Kwa nini? Kwa nini?
Wewe ni nani?
Asitumikie Mungu?
Wewe nani unamkataza?
Hatutaki muombezi kwetu.
Wewe ni nani?
Hatutaki muombezi kwetu.
Hamutaki?
Anatuchoma.
Anawachoma.
Choma na uombezi wake.
Kwani mimi niko na moto? Kwani mimi niko na moto?
Aye.
Hiyo moto iko wapi?
Moto.
Nimetoa wapi hiyo moto? Nilitoa wapi?
Unanichoma.
Hiyo moto nimetoa wapi?
Kwa Mungu, kwa Mungu.
Kwa Mungu. Wewe unamkatazanga kanisa kila Jumapili.
Namkatazanga.
Wewe nani?
Hata nimemkataza.
Wewe ni nani?
Hatutaki muombezi kwangu. Hatutaki muombezi kwetu.
Umefanya nini? Umemkamata asiombe?
Hatutaki.
Umemkamata?
Asiombe.
Maana akiomba
Asiombe, akiomba atatuchoma.
Atawachoma.
Akiomba atatuchoma.
Haya, toka ndani yake.
Yake ni
Toka ndani yake sasa.
Uma thĩinĩ wake.
Toka ndani yake.
Uma.
Mwache huyu.
Muleke.
Mwachilie.
Muleke.
Nimekushika.
Na upata. Shetani Yesu.
Wanamkatasanga asikuja hapa,
Mamubatanda koke ba ndakathawe kila wachuma.
asifunguliwe kila Jumapili. Si umesikia nikisema kuna watu wanafunganga
No ndiwe na sebe andu moba wa maikoke
wasikuje, alafu wanamfunga asiombe, maana akiomba anafunguliwa.
na maimuboya ndakaboye maimoba ndakaboye nundu aboya nukubawe mayenda niwe wechu onakuwa imobe sioka yu netina
Kwa hivyo hawataki. Umesikia hiyo? Hata wewe ulifungwa. Rudi hivi na nyuma. Nataka nyote mrudi hivi na nyuma.
sioka yu netina
Inua mikono yako juu.
kila moko mako kila mundu asya kwambelelyo monde
Sema, kuanzia leo nimeingia kwa madhabahu ya Mungu.
nalika kithembeo ni cha Ngai ni mutumikia Ngai mithenya yonthe ndi thukuma Satani ndiuma kithembeo ki ngakwata mbesa sya undethya na kuthukuma wia Ngai nye nathawa na veva wakwa niwabawa na thayu wakwa niwabawa na ni muthasye.
Nitatumikia Mungu siku zote za maisha yangu. Sitatumikia shetani. Nikitoka kwa hii madhabahu nitapata pesa za kunisaidia na kufanya kazi ya Mungu. Mimi nimefunguliwa na roho yangu imeponywa na maisha yangu imeponywa na niko huru. Amen.
Amen.
Mungu, mtu akifanyiwa ibada kama hii anafanyanga nini?
Mundu ekiwa thaithi to eka ata
Anatoanga sadaka.
aumasya nthembo
Nataka utoe sadaka kwa moyo wako.
umye ngoo na kwa ngoo yako
Utaiwekelea hapo, uiacha hapo,
wimilila bau utie bau
alafu utokezee side ile ama ile, usipitie hapa,
ndukesile bau umilile ngali yakaneya twisile nga
upitie pale ama pale. Na kama sadaka iko pale, upitie pale, uende uchukue na upitie hapo, ulete na upite tena uende.
na nthembo ibaya wisila baya uiwose wisila baya wisila ngali ya ndukesile bau twane
Tuanze kutoka, unatokea pale ama pale, mungawanyike mara mbili, wengine watoke hivi. Sadaka unaweka hapa chini, alafu unapita hivi, alafu unapita hivi, na yule anaenda kutuma kwa simu, unaketi pale unatuma.
nthembo iya bau nthe nola
Sadaka ndio inakuondoanga huko.
nthembo ni kuvetanga
Yote ninayaleta kwako, maisha yangu mimi yote ninaileta kwako Baba, maisha yangu yote mimi ninaileta kwako, maisha yangu yote mimi ninaileta kwako, maisha yangu yote mimi ninaileta kwako, maisha yangu yote mimi ninaileta kwako.
leta kwako maisha yangu yote mimi ninaileta kwako, maisha yangu yote mimi ninaileta kwako, maisha yangu mimi yote ninaileta kwako.
Nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Baba, nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Baba,
Nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Bwana, nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Bwana,
nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Bwana, nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Bwana,
nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Bwana, nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Bwana,
nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Baba, nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Baba.
nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Bwana, nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Bwana.
Baba, Baba. Nimeamua na moyo wangu nitakutumikia Baba. Inua mikono yako.
Kila moko mako
Ukiwa hapo, inua mikono yako, simama. Nataka unishikize.
webu ukile umbethukisye
Kuna kitu kinaitangwa neema na njua kutembea na neema.
pe kindu kitawa mumo ni utembea na mumo
Once Mungu huwa ananena,
Ngai ila wanena
wakati huo huwa neema yake ya kufanya kazi hiyo ni mingi
saa isu kwi nithaa mumo wake wa kwika undu usu wi mwingi
kuliko siku zote. Ni kama siku ile utasikia Mungu ameongea watu wapandwe meno ama waombewe wamee meno.
no telo kiwa Ngai anena andu mapandwe maeo
Siombeangi watu wanamea meno ovyo ovyo.
nabo ya andu mamemayo obu obu
Ukisikia wakati huo kama kuna kameno kana kusumbua unakimbianga wakati upandwe. Maana ile ya kupanda hata ikulangwi na vitu.
onundu thila yoyo upandwa yisawa sindu
Haiharibikangi kama hizi zingine mko nazo.
yithukata angi twinamo
Mungu ni wa ajabu.
Ngai ni wosenyo
Nimepanda watu wengi meno mkiona.
Pandite andu aingi mayo twene.
Na wako na ushuhuda.
Na mena ukusi.
Wakati umesikia the ones Mungu ameongea.
Ila wewe Ngai anena ou.
Kama ameongea kuvunja madhabahu fulani.
Etha anena kutila kithembeo.
Wakati huo ng'ang'ananga mpaka unatoa dhabihu.
Ng'ang'ana nginya ukaumya nthembo.
Maana saa hiyo neema iko.
Nundu saa isu mumo ithavo.
Na nini unaweza ukambreak hiyo siku.
No wananganie kithembeo kyu muthenya usu.
Anga ibadilike.
Itu yaku ikavinduka.
Umesikia?
Niwewa.
Kwa hivyo once kama uko na sadaka, kama ni kutuma kwa simu tuma.
Koguo etha wina nthembo. Etha kutuma simu suma.
Na kama utaishi ndani ya moyo wangu, ile sadaka mimi kulingana vile nimesikia, ninataka kuitoa.
Na etha wiwa nthini wa ngoo yaku. Nyekwena nundu neew'a ngooni yakwa. Ngwenda umya nthembo yana.
Sina hiyo sadaka.
Ndina nthembo isu.
Make sure umekimbia, umetafuta haraka, umeituma, uconnect na neema.
Wikiithye. Niwathi wa mantha mituki watuma. Na uyikwatania.
Inua mikono, elekeza hapa kwa madhabahu.
Ukilya moko. Elekilya wa kithembeoni.
Baba, kwa jina la Yesu, nikifungua kamba zilizobaki, nimefungua maisha yao, na kama vile Mungu zinaenda kuchomwa na sitawahi tumika mahali.
Asa isyitwa ya Yesu. Ndi thasya makanda ala matialite. Nathasya mathayu moo. Na undu Ngai undu siendete uvivu. Na maikatumika vandu.
Kuanzia leo hii, nimetangaza kwa maisha yao, hakuna chochote kilikuwa kimewafunga kitaishi.
Kwambia umunthi natangasa thayuni woo. Vai kindu ona kimwe kimovete kiuthi kwikala.
Kila kamba, kama vile tumekata hii kamba na tutaichoma, watoto wao kazi zifunguke, wazee wao kazi zifunguke, biashara zifunguke na maendeleo.
Kila makanda undu twatila makanda na twimavivye syana syo mawia mavingũke asemo mawia mavingũke biasala ivingũke na maendeleo.
Na ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuwafungulisha baraka.
Ni syitwa ya Yesu naboya na kumavingũithya syathimo.
Amen.
Amen.
Jameni, si watu wapigie Yesu makofi mazuri.
Andu makune Yesu moko maseo.
Watu wapigie Yesu mazuri.
Andu makune Yesu moko maseo.
You are free now.
Wi muthasie yu.
You are free now.
Wi muthasie.
Kutoka leo.
Kuma umuthi.
You will see.
Nukwona.
You will see.
Nuthi kuona.
Mimi najua hata maombi ya uombangi ni wewe unjui ulifungwa.
Nye nisi. Ona mboya. Mboya nduboya ndu. Wakitioba.
Utasikia vile watu wataanza kuomba.
Mwiwa andu meambia boya ba.
Maana wamefunguka.
Nundu imathawa.
Watu hawatoangi sadaka ni kufungwa, si kupenda kwako.
Andu mataumasya nthembo. Ni kwobwa. Ti kwenda kwoo.
Ambia mwenzako ile madhabahu ni moto.
Ya munana u kila kithembeo kii ni mwaki.
Mwambie tena ile ni moto.
Mutavye. Hii ni mwaki.
Amen.
Amen.
Basi kanisa ilikuwa inaachwa watu wakubwa ama ni mpaka wanalika? Nimesikia mkitangaza. Wanalika watoke pale, watu wote waachwe.
Mundu mamwe andu onthe matiwe.
Ni wao ulikuwa na hiyo meeting ama ni nani?